Umekuzukia. Alafu anasema tazama, giza litaipiga dunia, mkazo mkubwa likapata hapo. Anasema na giza kuu litafunika kabila la watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Anaenda mbele, anasema inua macho yako, tazame pande zote, tazama wamekusanyana, wanaujilia utajiri wako. Na nikiwa katika hali ya kujitafuta, Roho wa Mungu akasema na maisha yangu, akaniambia ninakwenda kuifanya Tanzania kuwa mama wa Afrika. Mwaka 2013. Imagine. Ndio nikiwa kwenye hali hii ambayo ilikuwa naisimulia Pastor Edna ya kujitafuta. Unafahamu kuna wakati wewe unajijua ni nani wakati bado haujadhihirishwa. Wewe nikwambie, mtu yoyote mkuu ndani yake amebeba kitu cha kimungu. Bado nakufundisha kwa habari ya majira na nyakati, lakini nimesikia ni share hichi kitu pengine kitakusaidia. Mtu yoyote ambaye amebeba kitu ndani yake, kuna wakati kuna jambo huwa analiona ndani kuhusu yeye ambalo watu wa nje hawalioni, kwa sababu wakati mwingi hilo jambo huwa halifanani muonekano wa nje, huwa halifanani kabisa. Na mambo ya kimungu huwa hayana vifungashio vizuri sana. The things of God, they do not come with a good package. Yanakuja na package. Unajua Mungu hajitahidi kukushawishi kwa jambo lolote. Yaani Mungu hajitahidi kukushawishi kufanya vitu ili awe Mungu. Na ndio maana hatumuiti Mungu kwa sababu anaponya. Hatumuiti Mungu kwa sababu anafanya, anaitwa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Ameponya hajaponya ni Mungu. Amefanya unachotaka hajafanya ni Mungu. So wakati huo Mungu ameongea na mimi hicho kitu, nikapewa assignment, akaniambia nenda kanitengenezee majitu for that hour. Sasa imagine, nilikuwa mwaka 2013, nikaanza kuzunguka kwenye vyuo, nikaanza kuzunguka mashuleni, nikaanza kuzunguka kwa watu. Nikiwa sina jukwaa, nikiwa sina jina, ninahubiri inuka uangaze, Mungu anataka kuliinua Tanzania. Ndio kuanzia wakati huo nilikuwa natembea na bendera ya Tanzania mpaka sasa. Nikaanza kuhubiri. Nimeongea jana kidogo kwa habari ya apostle hapa. Tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2012 ndio Mungu akanipa mzigo rasmi wa kuanza kucommission hayo maono kuyaweka. Na nimemwona Pastor Wina ameondoka hapa, yeye ndio alikuwa host wa kwanza, MC wa kwanza kwenye usiku wa kwanza niliofanya. Kwa hiyo nikaendelea kufanya hivyo. Wakati ninaendelea kuongea ilikuwa inaonekana kama kitu kama illusion, ni kitu kama ambacho hakipo. Ikapita miaka nikaendelea kusema, na ukisikiliza mafundisho aina ya vitabu ninavyoandika utaona moyo wake upo katika kusukuma destiny, kusukuma hatima za kimungu juu ya watu. Ndio moyo ambao Mungu ameniwekea, lakini pia kuandaa aina ya watu wasio watu wa kawaida kwa ajili ya saa ya uamsho itakapofika. Unajua tunapoongea uamsho tunadhana tofauti sana, lakini uamsho ni zaidi ya watu kukaa wanaomba, wanapiga kelele fire, watu wengine wanaitikia fire, fire, fire. That is not revival. Hivyo vinaweza kawa ni vichagizo vya uamsho, lakini uamsho kwa tafsiri nyepesi ni Mungu anaporudi mjini. Yaani Mungu anaporudi katikati ya watu wake, maana yake ndio wameamka. Sasa wakati Mungu ananiambia kwamba Tanzania itakwenda kuwa mama wa Afrika, nikapata msukumo kwamba ili hilo jambo litokee, lazima Mungu aanze kuandaa watu kutoka kwenye ufalme wake awapeleke kwenye mifumo. Na ndio sababu mimi nitakwambia leo kitu ambacho kitakushangaza sana. Na ndio moyo wangu leo natamani ni kuprovoke na ni provoke utumishi wa Mungu ndani yako. Shida tulionayo sasa hivi, watu wote wametaka kutumika madhabahuni. Unajua tumishi mimi nimeitwa. Nasikia wito bibi. Na ndio shida iliyotokea. Sasa ngoja nikwambie, asante Yesu kwa wanaotumika madhabahuni. Lakini hatukuitwa wote kwa ajili ya madhabahu. Tumeitwa wengine tukakae maeneo ya ushauri. Kuna watu mimi naamini wameitwa kama wabunge, wameitwa kama mawaziri, wameitwa kama wafanyabiashara, wameitwa kama wakulima, wameitwa kama wafugaji, wameitwa kama watu wa fashion, wameitwa kama watu ambao wana influence watakao. Ngoja nikwambie, kuna vitu haviwezi kutokea kwa sababu wote tunaimba, kwa sababu wote tunahubiri. Baada ya kuimba na kuhubiri, lazima tuwe na watu kwenye ngazi za maamuzi. Na kanisa limetembea kama kilema kwa muda mrefu kwa sababu wote tulijia hapa mbele, inua, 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 inua. Hapo ukimaliza kuinua kuna vitu vinatusubiri mtaani, ila wote tumekaa hapa. Katika jina la Yesu Kristo nimekuja kukutuma kwenye kambi hii, uende mahali Mungu alikokupanda. Unajua Ya neno mtumishi wa Mungu ukitaka kuliangalia, nenda kasome kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kabisa. Mungu anamwambia shetani, anamwambia, je, umemuona mtumishi wangu nani? Ayubu. Lakini Ayubu hakuwahi kuhubiri, Ayubu hakuwa mtume, hakuwa nabii, hakuwa kuhani, wala hata hakuwa asha. Kwa taarifa yako, Ayubu alikuwa ni mkulima na mfanyabiashara. Na Biblia inamtaja Ayubu kwamba alikuwa ni mtu mkuu upande wa mashariki. Maana yake East kule Iraq, Iran ya wakati ule, upande wote hakuna mtu aliyekuwa tajiri na mwenye fedha na mwenye uwezo kama Ayubu. Lakini bado pamoja na utajiri na fedha na uwezo, Mungu akimuona anamuona Ayubu ni mtumishi wake, kwa sababu katika influence, nafasi ambayo Mungu amempatia inatumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo hayawezi yakatokea mpaka kizazi cha kwetu cha vijana kimetambua nafasi zao, na watu wameacha uvivu wa kufikiri na kutenda, na wameanza kwenda kuingia kufanya mambo. Ili matokeo yetu anasema hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu. Matendo pale anatumia tafsiri ya Kiingereza good deeds, ni zaidi ya kutembea namna hii. Na unapiga magoti, shalom. Kwa sababu watu wengi ndio tunatafsiri matendo, anamaanisha matokeo. Unajua matokeo yana uwezo wa kuhubiri kuliko maneno. Matokeo. Na ngoja nikwambie, kwa mfano hata Yesu alikuwa na wanafunzi 12, amezunguka nao, ameenda nao, lakini ilipofika saa ya mazishi ya Yesu,
Ndio, ndio.
wale 12 wote wale walikuwa hawana msuli. Kwa sababu gani? Hawana fedha wala dhahabu.
Sawa. Okay.
Sio kama naongea na watu sahihi. Ilibidi atafutwe mwanafunzi wa nje anayeitwa nani yule, Yusufu nani? Matiaya Yusufu. Akatafutwa mwanafunzi wa nje ambaye yeye kwanza anajuana na gavana, anajuana na mkuu wa mkoa, na yeye ana biashara pale mjini ambayo ana sauti, akisema kitu kinakuwa.
Oh yes.
Yeye Biblia inasema ndio akaenda akauchukua mwili wa Bwana Yesu, akaenda akautunza. Aliutunza kwa sababu gani? Alikuwa na sauti. Aliposema nipeni mwili wake, wengine walikuwa wamekimbia, wameenda kujifungia.
Amen.
Sasa okay, unaona, sio kama nakusaidia kitu fulani. Najaribu leo upate moyo ambao natamani nikuachie. Sasa nilipoendelea hivyo, baadaye sana nikafika. Baadaye sana nimefika, nikawa na kuna kipindi Roho Mungu akawa amenipa neema kuzunguka. Nilipewa assignment fulani ya kuzunguka kwenye mikoa kama 8 kwa wiki 2. Nikawa nimemaliza, tukiwa katikati ya ile tour, nikiwa nazunguka kwenye ile mikoa, kuna jambo likatokea. Nafahamu mwaka 2019, ilikuwa mwaka 2019. Ndio mwishoni mwishoni pale ghafla corona ndio ikafanyaje? Ikalipuka. Sasa nakumbuka mataifa yakaanza kujifungia na nini na nini, na sisi tukawa hatuna uhakika, tunajifungia tupo hatupo. Namkumbuka mwamba aliyekuwepo wakati ule, tukawa hatuna uhakika hii ngoma tunachomokaje. Ikabidi sasa hekima, wazee wakatushauri kwamba tunaomba kila mtu arudi nyumbani kwake, aende akakae nyumbani. Kilichotokea tukaenda, na mimi ikabidi nilikuwa nakumbuka wakati huo nimetoka Lindi nikaenda Songea, nikatoka Songea nikaenda Mbinga, Mbinga nikarudi, thank you. Mbinga nikarudi, itaniangusha. Ndio maana vitu usinunue viatu ambavyo havina kamba. Nikawa nimefika Njombe. Nilipofika Njombe nikafanya hiyo conference Njombe, nikaenda Makambako. Nikiwa Makambako ndio tukaambizana kwamba kila mtu arudi nyumbani. Sasa kwa sababu sikuwepo muda mrefu kanisani pale Dodoma, niliporudi ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili yake nikawa nimesimama madhabahuni siku hiyo ambayo nahudumu. Na wakati natoka nyumbani Roho wa Mungu akaniambia, chukua kifaa chako cha kazi. Unajua kifaa changu cha kazi ni kitu gani? Bendera. Nikawa najiuliza mbona hii nachukua ya nini? Nikaiweka kwenye mfuko wangu. Nilipoiweka, wakati tunaendelea kuhudumu, saa ya kuabudu inafika, saa yangu ya kusimama kuhudumu inafika, Roho Mungu akaanza kulia machozi ndani yangu, akaniambia ichukue hiyo bendera. Nikachukua ile bendera nikapanda nayo madhabahuni bila kujua ni kitu gani kinatokea. Nilipofika madhabahuni nikiwa ninalia machozi isivyo kawaida, nimeshika bendera, Roho Mungu akanichukua mpaka mwaka 2013 nikiwa Mwanza kwenye kanisa linaitwa PAG Mabatini.
Akanichukua kwenye very spot ambayo ndio aliongea na mimi ya kwamba inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Alafu akanipa mstari ambao alinipa msisitizo, tazama giza litaipiga dunia na giza kuu litafunika kabila la watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Akaniambia ile saa ndio sasa. Nikiwa niko madhabahuni miaka 7 nyuma, akanirudisha.
Oh yes.
Nikajikuta Roho Mungu analia ndani yangu kwa namna isiyo ya kawaida. Nalia machozi kwa namna isiyo ya kawaida. Baadaye Roho Mungu akaniambia anza kutamka matamko juu ya hili taifa. Tukiwa tupo katikati ya nchi makao makuu, nikashika bendera ya taifa. Na najua watu, Mungu aliwatumia watu wengi kuomba, praise be to God. Sitaki kusema kwamba mimi ndio nilio, no, najua watu wengine, lakini tu ime happen leo unasikia story yangu. Nikashika ile bendera, nikaanza kutamka matamko. Inuka uangaze Tanzania, nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaipiga dunia na giza kuu litapiga kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Korona itaipiga dunia na giza litafunika kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Nikatangaza nikasema, katika jina la Yesu natangaza kwenye anga, hakuna vifo vitakavyotabiriwa juu ya taifa hili kama ambavyo imetabiriwa. Hakuna mambo yatakayotokea ya ghafla katika jina la Yesu. Tuna clear air hewa ya Tanzania, na kwa jina la Yesu Tanzania na watu wake na viongozi wake wamebarikiwa. Ibada ilikuwa na nguvu kubwa. Thank you so very much. Mungu akubariki sana. Ibada ilikuwa na nguvu kubwa sana ya Mungu wakati ule, na wakati huo Roho Mungu akashuka kanisani, tukashindwa kuhubiri, tukashindwa kufanya kitu chochote, ikageuka kuwa ibada ya maombi. Na kumbuka Mungu ametuweka pale katikati ya mji, very strategic. Kuna viongozi wakuu wa nchi wako pale kanisani. Kwa hiyo ibada ikageuka, kila mtu akaanza kuomba. Kesho yake mwamba akaamka akasema tunatangaza maombi ya siku 3 ya taifa. Amen. Tukapiga siku ya kwanza, siku ya pili wakainuka mataifa mbalimbali wakaanza kusema angalia watu ni wajinga, mambo ya kisayansi wao wanaendea kile. Ngoja nikwambie, Biblia inasema hapo mwanzo alikuwepo neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu, na sayansi ilifanyika katika huyo, wala pasipo yeye. Ngoja nikwambie, ndio kuna mambo tunaya approach kisayansi, lakini sayansi inaposhindikana tunaenda kwa asili ya sayansi, aliye neno ambaye yeye alitamka iwepo ikawa. Wakasema mambo ya kisayansi wanaendea kwa maombi, hao watu watapotea. Tukapiga siku zetu tatu, tukapiga tatu zingine za shukurani. Wakainuka na majirani wetu wengine Uganda, wakacheka, wakasema hao watu watakufa. Lakini mwisho wa siku mnaelewa kilichotokea. Tanzania ndio lilikuwa taifa pekee duniani ambalo hakujifungia mtu ndani, tuliendelea kuishi kama kawaida, na sio kwamba watu walikufa kama mataifa mengine. Kwa sababu gani? Anaandika Isaya anasema, japokuwa wanaonekana ni wajinga, lakini hawatapotea. Hawatapotea ile njia katika jina la Yesu. Mimi nayatabiria maisha yako, kuna mambo unayafanya unaonekana kama sio mtu wa kizazi cha sasa, lakini nakwambia unaonekana ni mjinga, lakini hautapotea kwa sababu unajua ndani yako umebeba kusudi la Mungu ambalo hakuna mwanadamu anaweza kulijua isipokuwa Mungu na wewe. Au umekaa kwenye kambi hii wakati watu wako kwenye vacation, watu wameenda mahali na mahali, unaonekana kama mtu asiye na mahali pa kwenda. Umekuja umekaa hapa, lakini nakwambia unaijenga hatima yako katika Mungu kwa ajili ya saa ya uamsho ya Tanzania kwa jina la Yesu. Na mimi kama kinywa cha Bwana kwa zamu hii, kama nabii wa zamu, ninatamka walioko kwenye ukumbi huu katika jina la Yesu, Tanzania itakapoinuka na wewe utakuwa ni mmoja wao ambao Mungu atawatumia. Ninakutuma kwenye serikali, ninakutuma kwenye biashara, ninakutuma kwenye sekta binafsi, ninakutuma kwenye sekta zisizo binafsi. Nenda kapokee matokeo ya kimungu katika jina la Yesu. Nenda kamfanye Bwana afanyike kuwa maarufu kwa ajili yako. Imetosha. Imetosha kuwa waombaji ambao hatuna matokeo. Kwa sababu gani? Kanisa limetembea kwa mguu mmoja muda mrefu. Tunaomba, hatuna wanaofanya maamuzi. Inabidi unaposema navunja, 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 unampigia simu mkuu wa mkoa fulani. Unaposema navunja, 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 unampigia simu mbunge, unamwambia sikiza nikwambie, nimesikia kuna kitu unataka kupitisha namna hii.
Na ngoja nikwambie, mimi saa yangu ikitimia,
Ndio, ndio, ndio.
Pastor Willy, kuna watu inabidi tuwaweke kwenye nafasi kwenye ulimwengu wa roho ili tuwe na uamuzi wa kuwatoa pia.
Sawa. Sawa.
Yaani tunachokifanya hapa tunakuandaa mwanangu. Leo ukienda ukapata kiti alafu tuzingue, na tulikuwa tunakuona umekuja kwenye kambi, tunakupigia tu simu moja. Sikiza nikwambie, acha ujinga. Haujaenda hapo kwa ajili ya mshahara wako, umeenda hapo kwa ajili ya maslahi ya ufalme wa Mungu kwanza, alafu pili mshahara wako. Kwa hiyo ama upoteze nafasi. Huu ujumbe sio wa watu wote. Tumeanza kugawana njia hapa sasa. Huu ujumbe sio wa watu wote, naongea na watu wenye akili ya utu uzima kidogo. Kuna kiwango fulani inabidi wewe umefika unielewe ninachokwambia. Wewe nikwambie, lazima tuwe na watu kwenye ofisi za serikali ambapo tunapotafuta viwanja vya kujenga hutupeleki mabwe pande.
Sawa, sawa.
Kwa unafikiri kwa nini makanisa mengi ya kiroho yako nje ya miji?
Okay.
Kwa sababu tulikuwa hatuna watu kwenye mifumo, hata jiji tu hatuna mtu. Watu wote wa dini wana watu pale. Mchungaji akisema tunatafuta kiwanja, kuna mtu anajitolea. Anasema mchungaji, kuna mahali kuna kiwanja na kifahamu. Sisi wote tumekaa hapa, inua, inua, inua Yesu, inua, inua. Ndio kiwanja unaenda kwa wewe uko down, unapewa kiwanja Kibaha. Sio kuna mtu ananielewa? Ndio mnaenda kujenga kanisa lenu kule Kibaha. Mnasema lakini hata hivyo Boko ametukumbuka. Hamna, acha ujinga. Hichi kizazi sio cha namna hiyo. Hichi kizazi tutakuwa na watu kwenye mifumo tunapotaka kupitisha agenda za kimungu. Na ngoja nikwambie, nilisema jana, Mungu alijua hichi kizazi ni jeuri na ameinua manabii wa jeuri. Ameinua sauti za ujeuri kama hawa, si tunawaweza hawa, ni saizi yetu mno hawa. Yaani wewe si saizi yetu wanangu. Unajua mimi ningekuwa naongea mzee mzee hapo ungesema amekula chumvi nyingi anaongea, kumbe hamna mwanangu, wewe umeishi kipi mimi sijakiishi. Yaani wewe kwa mfano unapitia kipi ambacho mimi sikijui? Una excuse gani? Unapitia kitu gani ambacho mimi sikijui?
Glory.
Sio kwa nilipotokea baada ya ule upepo sasa wa corona kupita, ndio Roho wa Mungu akaachilia neema, nikaandika hichi kitabu cha Majira ya Uamsho na Kizazi Kipya Tanzania. Unaweza ukakaa katika jina la Yesu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kukuonyesha kwamba uamsho ni zaidi ya yale makelele. Kwamba mtu akisema fire, kuna mwingine anasema fire, anasema kwa kweli ilikuwa kuna uamsho sio wa kawaida. Yaani nilikuwa najaribu kupa tu concept kwamba ni zaidi ya hicho kitu katika jina la Yesu. Amen. Sawa, muda wangu unazidi kusogea. Naomba nikupeleke sasa. Leo nitakuwa nikiendelea pale ambapo tumeishia jana. Naendelea kufundisha somo lile lile kwa habari ya majira na nyakati. Kuyaelewa majira na nyakati. Sawa. Sasa leo ninatamani niende kwenye subtitle inayosema jinsi ambavyo Mungu anatumia wakati na majira kutimiza mapenzi yake kwenye maisha ya mtu. Jinsi ambavyo Mungu anatumiaga wakati na majira kutimiza mapenzi yake kwenye maisha ya mtu. Na kwenye hii theme yetu nimependa sana tunapoongea kwa habari ya impact. Natamani niliachilie neno hili, Roho wa Mungu aliweka kwa nguvu sana wakati Pastor Naomi anamalizia pale ndani yangu, nikaandika hichi kitu ya kwamba mtu wa impact, impact ya mtu inaamuliwa sana na namna anavyoweza kuyatafsiri majira. Yaani uwezo wako wa kujua ufanye nini kwa wakati gani na nini usifanye kwa wakati gani ndio unaamua kiwango cha impact utakachokuwa nacho. Kwa hiyo sasa kumbe, ili tuwe vijana ambao tutaenda kuleta mguso, tutaenda kuleta mgeuko kwenye mazingira ambayo Mungu ametupanda, lazima tufahamu kwamba kuna hichi kitu kinaitwa majira na nyakati, na kila kitu kwenye ulimwengu huu kimefungamanishwa kwenye hayo mambo mawili, majira na nyakati. There is nothing that exists out of time unless hicho kitu hakina mwili. Siku utakapo uvua mwili, ndio kuanzia hiyo siku umepata sifa ya kuexist nje ya majira. Na nikashangaa jinsi ambavyo Roho wa Mungu ana flow kwenye hii semina. Nimesema
Yeah.
sijawasikiliza walimu wengine, lakini ushuhuda niliopata ni kama tunapokezana kijiti.
Yeah.
Huyu anafika anasema hichi, alipoishia mwingine anajenga, mwingine anajenga. Nikashangaa sana wakati Bishop amefika hapa jana akaongea kitu very powerful. Very powerful kwa habari ya muda, ambacho hicho kitu nilikiongea kabla.
Ambacho naambia hicho kitu alikiongea Pastor Winnie. Naambia kitu hicho hicho alikiongea Apostle. Sasa natamani nikupe tu kanuni hii itakusaidia. Mara zote unapokuwa kwenye kusanyiko la watu wa Mungu na unasikia neno linarudiwa mara moja, mara mbili, mara tatu, maana yake Mungu anathibitisha hilo neno linatakiwa likae, lina kusudi fulani kwenye maisha ya mtu. Sio kama unanielewa. Ukisikia neno anasema kwa kinywa cha manabii wawili neno ufanyaje? Uthibiti. Sasa unapofika kwenye conference kama hii, unasikia kuna neno limesemwa tena na tena na tena, tafadhali liwekee mkazo hilo neno. Kuna kitu, kuna code imebebwa ndani ya hiyo neno. Sasa jana nikakupeleka mahali, nikakufundisha kwa habari ya Kronos pamoja na Kairos. Na naomba tafadhali usitishike. Sina maana ya kukuonyesha kwamba maneno yaani nilikwambia neno hili majira na nyakati kwenye Kiebrania halina wakati uliopo, ujao na uliopita. Kwenye Kiebrania hilo neno halina, yani unajua kuna past tense, present and future. Lakini kwenye Kiebrania ukisoma majira na nyakati hilo neno halina. Na ndio maana sasa waandishi wa Biblia wanapoandika wanaliazima kwenye lugha ya Kiyunani. Na ndio wanaazima hayo maneno mawili nimekwambia, neno la kwanza hilo ni Kronos na neno la pili ni Kairos. Na sasa kwa sababu leo natamani kuanza kujengea kutokea hapa nilipoishia jana, nikakwambia Kronos ni aina ya majira ambayo tunaweza kuyahesabu. Kronos ni majira yanayoonekana ambayo yanaanza na sekunde, dakika, masaa, siku, mwezi, mwaka, ambayo sasa ndani yake ndio unaweza ukapanga mipango yako na vitu vyako vya kufanya. Alafu tukasema sasa hii Kronos, sasa leo natamani niende juu zaidi, unaniruhusu niende mbali zaidi. Sasa tunapoongelea kwa habari ya Kronos, kimsingi kwenye ulimwengu wa roho, Kronos ni aina ya majira ambayo yameandaliwa kwa ajili ya maandalizi na kuwaficha watu. Kronos ni aina ya maandalizi ya majira ambayo Mungu ameyaordain kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maandalizi na kuwaficha watu. Maana yake kuna aina fulani ya majira ambayo yanaachiliwaga kwenye maisha yako, ambayo hayo majira hayakuruhusu uonekane hata kama unataka kuonekana. Una jambo la kimungu sawa, lakini majira yamefanyaje? Yanakuficha. Jana wakati namsikiliza Askofu Dickson akasema kitu, akasema yeye wakati ana conference yake ya kwanza walikuwa watu 300, nikacheka. Pastor Winnie nakumbuka mimi ya kwangu ya kwanza, maana yeye ndo alikuwa host. Sidhani hata kama walifika 100. Sina kumbukumbu nzuri. Unajikuta nani? Umetokea wapi? Unaanza kujieleza, unajua mimi na kitu, yani ndani yangu kuna moto. Haya majira uaga, haya majira sasa, asante Roho wa Mungu. Haya majira, mtu wa Mungu, uaga sio majira ya kukubali kusherekewa sana. Kwa sababu haya majira watu hawata, ngoja nikwambie, vijana wengi wamepigwa hapa kwa sababu wanatamani washerekewe kwa ndoto walizonazo. Yote aliyokuwa anayafanya, anasema mimi nimeitwa kwa sababu ameona watu. Ngoja nikwambie, Mungu kama amekuita lazima utuonyeshe ulichokiacha. Kuna watu hawana walichokiacha, wanaganga maisha katika kujitafuta. Anaona bwana kama hili tobo, kama Pastor Fredy nahubiri. Ngoja nikwambie, wewe usinione mimi nahubiri ukadhani nahubiri kwa sababu ni rahisi. Kuna majira, kuna kronos ambayo nilifichwa na Mungu. Tulikula pamoja sawa, lakini ulikuwa hujui tukiachana naenda wapi. Si unajua pastor, tupo kwenye kipindi ambacho tunawachunga watu wakati mwingine ambao tunafanana nao umri. Kwa hiyo anaona kwamba kwa sababu huyu mtu ni age mate wangu, anachokifanya anaweza kukifanya. Wewe, kuna shule ya Mungu inaitwa Maficho. Kuna shule ya Mungu inaitwa Maficho. Mtu anaenda huko kwenye wilderness, hujui ni kitu gani kinachotokea. Anafika, anaangalia, anakuja kutokea tayari anakuwa ameshakuwa tested. Ngoja nikwambie, kuna mambo Mungu hayaruhusu kwenye maisha ya watu mpaka amewajaribu na amewathibitisha ya kuwa hawatamwaibisha. Hivi unajua kubeba jina la Mungu ilivyo kazi? Yaani Mungu anavyoliheshimu jina lake, alafu Pastor Naomi analiweka juu yako wewe. Maana kuna kipindi hicho kinachoitwa Kronos anakupitisha, nimekwambia, ambacho hichi kipindi mara nyingi mtu anafichwa, ni mtu aonekane. Hichi kipindi hakuna kipindi chenye moto kama kipindi hichi. Na hichi kipindi mtu wa Mungu kinaitwa kipindi cha kukataliwa kwenye maisha yako. Na watu wengi ndio wanauaga maono hapa. Mtu ana kitu kake hata ambapo hatukathibitisha, anasema unajua Pastor Ed, na mimi na kitu, yani mimi na mabinti nataka nifanye kitu kikubwa. Alikataa wote.
Baba kota kwa mtumishi. Naambia lakini mimi kuna kitu ninaona ndani. Akamwambia kwa hiyo nilikuwa kuna kipindi nimepita peke yangu. Sina mashangilio haya ninayopata leo. Sina title ambayo Mungu amenijalia nayo leo. Sina mialiko ambayo Mungu amenipa. Najialika mwenyewe na nimejialika mwenyewe na hubiria watu mwenyewe. Hicho kipindi utapita ni kipindi ambacho kinaitwa cha kujieleza sana kuliko kueleweka. Yaani kila ukikutana na mtu inabidi ujielezee kwa nini unachofanya. Unasema unajua usituone tu kwa hivi ukazani labda hatuna kazi. Hakuna mtu aliyedhani hauna kazi. Yaani we tulia kwenye hicho kipindi. Si kama kuna mtu ananielewa hapa leo. Na ngoja niwaambie wengi ndio mnapita kwenye, nikiangalia hizi nyumri hizi tulizonazo, wengi ndio wanapita kwenye kipindi hicho ambacho mwanangu kuna kitu unakiona ndani, lakini hicho kitu hakuna mtu ambaye anakiona.
Yes.
Ngoja leo niseme kitu hapa.
Ndio.
Pastor Winnie amefungua kanisa pale Iringa. Na ninaheshimu pamoja na Pastor Msam kitu ambacho mnafanya kwenye ule mji. Mimi nimezaliwa pale.
Mhm.
Mimi napajua pale mjini. Wewe, mimi mwenyewe kutoboa pale ilinichukua miaka 3. Kutoboa tu. Tumepiga ile ngoma ya kwanza imegoma. Tumepiga ngoma ya pili mwaka unaofuata imegoma. Tukapiga ngoma ya tatu kule Ruko baada ya maombi ya siku 130. Sasa najua nimekuchanganya sana nilivyokuambia hivi. Wala hata sijakutisha. Simaanishi nilienda mahali kwamba nikajifungia kwamba siku ya kwanza, au siku ya pili, au siku ya tatu. No, niliomba miezi 4. Nilijikuta tu nimeingia kwenye maombi ambayo sio ya mfungo, ila tu kila jioni nazunguka najikuta naomba. Ndio nikaja kutoboa pale. Kwa hiyo ninachokuambia ni kitu gani? Ile kazi inayofanyika pale, unapoona kuna mtu ameingia kwenye mji usio wa kwake na ameweza kupenetrate na matokeo yanaonekana. Ngoja nikwambie, mimi inawezekana naelewa kuliko mnavyoelewa kwa sababu mimi nimezaliwa pale.
Ndio. Yeah.
Ngoja niwaambie, hata mnachokifanya sasa hivi Bwana amewasaidia sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Ule mji wa kichifu, ule mji wa kichifu mjomba, kule sio tu kwenye kiroho, hata kiongozi wa serikali akija pale vibaya, kuna mambo mazito yanamtokea.
Yeah. Yeah.
Mnaelewa ninachokisema kwa mnaoelewa.
Ndio.
Kuna watu washawakuta pale. Kuna mtu aliingia pale kichwa kichwa, akakuta ameamka makaburi ya Mtwivila asubuhi yake.
Mm. Yeah, ndio. Yeah, Mtwivila.
Wanaoelewa wanaelewa.
Yeah.
Sasa ninachokufundisha ni kitu gani? Ukikiona kile kinachotokea sasa ni maandalizi ya hichi kitu kinaitwa Kronos, ambayo ni majira ya kufichwa, majira ya kukataliwa, majira ya kubezwa, majira ya kufanya uonekane kama unajionyesha sana. Sio kama unanielewa? Alafu haya majira yakishapita ndio kinakuja kile kwenye Wagalatia 4:4, ulipowadia utimilifu wa wakati, ndio kinazaliwa kitu kinaitwa Kairos, ambayo sasa bahati mbaya Kairos inaonekanaga, Kronos haionekani, na Kairos inakuja ghafla, Kronos haiji ghafla.
Yeah.
Sasa watu wengi tunasherekea matokeo na tunaacha kujua kwamba behind every result there is a process behind the scene. Na ndio watu wengi tumeingia kwenye Kairos kabla ya Kronos haijakaa. Nisomee Matendo ya Mitume sura ya kwanza pale mwanangu. Nisomee pale uone hiyo ngoma jinsi inavyoenda. Sura ya kwanza pale, ngoja nikuonyeshe mambo mawili yanapotokea. Nimekwambia jambo la msingi ambalo utaliona. Angalia, soma sura ya kwanza pale, ule mstari wa 4 pale, anasema kitu gani?
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu.
Aliwaagiza wasitoke. Sasa hapa Yesu amemaliza kazi yake na anajua hawa watu bado kuna kozi hawajakava. Anawaagiza, anasema msitoke. Na imagine hao ni watu ambao wamekaa na Yesu miaka 3.5. Kwa hiyo nikwambie, kukaa na apostle umekaa naye, kukaa naye miaka 4 5 haimaanishi ni mchungaji.
Ndio, yeah.
Hapo sasa ndio mtanipiga mawe, mtanikataa. Sasa pastor anajiona wewe nani? Mimi najiona mimi ni pastor. Nakwambia hivi, yaani kwamba umekaa chini ya mafuta. Nilikuwa nashangaa sana wakati Pastor Dickson anahubiri anasema yeye alikaa kwa kanisani kwa baba yake wa kiroho miaka 7 bila kuhubiri. Mimi nilikaa miaka 9. Mimi nimekaa miaka 9 kwa baba yangu wa kiroho Dr. Huruma Mkone. Nimekaa chini ya miguu yake miaka 9 bila kuhubiri.
Na nikiwa mhubiri wa huko mtaani watu wananikubali sana. Unaenda unapiga huku unarudi huku. Miaka 9 nimekaa chini ya mafuta yule mzee. Sijawahi kufunga kwa maombi. Kama hata tuombee matoleo. No. Lakini ngoja nikwambie, ile ilikuwa ni kitu gani? Ilikuwa ni Kronos. Lakini ngoja nikwambie, majira yangu ya Kairos yalipofika nilichomoka. Yaani hakuna mtoto pendwa kwa yule baba kama mimi. Nimeshahubiri pale, nimesharudi pale karibu mara 3 nishapiga pale. Na hii mwezi wa 11 naiona narudi tena kwa mzee. Na unajua kuhubiri kwa mzee kuna raha yake. Yes, si unakutana na wana uliokuwa unawajua, uliokuwa unakaa nao siti moja. Kwa hiyo unapiga kushoto, unapiga kulia, hapo unaiweka kati. Wana wanainuka, amen, unasema wewe ndio Mungu sasa. Mnajifanya hamuelewi, lakini mnanielewa sana. Baada ya miaka 9, yani Mungu akanipeleka kuwa mchungaji msaidizi kwenye kanisa jingine. Kumbuka, nikiwa na title ya vyeo vikubwa kwenye kanisa langu vya kitaifa. Yule ananielewa sana, anacheka. Lakini ninaporudi nyumbani ninakuwa kama mwanakondoo aendaye machinjoni. Kwa sababu gani? Sio sababu yule baba ni mbaya. Actually mambo yote yanayofanyika kwangu ninatembea kwenye mgongo na mabega yake aliyonibeba. Namshukuru Mungu kwa ajili yako baba.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo kuna vitu Mungu kwenye Kronos, Mungu anafanyaga mioyo ya watu iwe migumu, hata watu wasio na mioyo migumu.
Ah, kuelewa, nakuelewa sana.
Kwa hiyo acha kulaumu watu, ni issue ya Mungu. Yaani Mungu ikifika kwenye issue ya majira ya kufichwa na kuandaliwa, anafanyaga hata watu wasio masnichi wawe masnichi.
Nakuelewa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana ukijua hicho kitu utaacha kudili na watu. Kwa jamani, mimi hamnikubali, hamnipendi, hamjui tu Mungu ataamna, Mungu hawafanyi chochote, maana Mungu ndio, yaani Mungu yeye ndio amesababisha wawe hivyo. Kuna wakati unajifanya unawatishia watu kama unajua mimi hamnikubali, lakini nyie Mungu akubariki sana. Hamnikubali, lakini Mungu kuna kitu hawafanyi kitu. Kwa taarifa yako, Farao hakuwahi kuwa na moyo mgumu, lakini Bwana akaugeuza moyo wa Farao kuwa mgumu kwa sababu alikuwa na kitu na kitu. Kuna watu wanakukataa sio kwa sababu wana roho mbaya. Bwana ameweka roho mbaya ndani yao. Anasema hata wabaya wapo kwa ajili ya siku ya nini? Ndio hao sasa mwanangu, siku ya ubaya kwa ajili yako ndio hao Mungu amewaandaa. Si unasomaga haraka haraka hapo unadhani watu wabaya ni wenye mapembe? Hamna. Mtu mbaya anaweza kuwa babako mzazi. Ameandaliwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Wewe unataka kuanza ministry, anakuambia nikuone umeenda. Unataka kuacha kazi ukamtumikie Mungu, anakuambia nikuone umeenda. Kumbe ile nikuone umeenda, Mungu anakuthibitisha kama kweli umeitwa na umekubali wito.
Oho. Ndio.
Mungu anajua mioyo yetu. Lakini kanuni ya ulimwengu wa roho. Nimeanza kufundisha kanisani kitu kinaitwa sheria za ulimwengu wa roho. Moja kati ya sheria ya ulimwengu wa roho inaitwa sheria ya majaribio. It is a law. Na ndio maana nimependa hili somo la kumfurahia Kristo na kubeba msalaba wako. Ile kubeba msalaba wako ni kwa sababu ni sheria ya majaribio. Yaani kuna vitu Mungu yeye anajua, lakini ni lazima upitie kwenye mchakato. Na ndio maana Yesu mwana wa Daudi, mtoto wa Mungu wa pekee atokaye kwa Baba, alikuja duniani kabla hajaanza ministry, akapelekwa kujaribiwa. Na alijaribiwa kwenye maeneo makubwa matatu. Alijaribiwa kwenye jaribio linaitwa la kimazingira, jaribio linaitwa la nguvu, jaribio linaitwa la loyalty. Alipoona njaa, shetani akamwambia kuna issue ya mikate hapa. Hilo linaitwa jaribio la kimazingira. Mwanangu, wewe nikwambie, wewe unajiona kama wewe ni mtu poa sana, mtakatifu sana, kwa sababu kuna mazingira hujapata wewe.
Yeah, sure.
Kuna watu hapa wengi ni wanyenyekevu kwa sababu hamna hela.
Aha, uko sahihi.
Oh, unasema pastor, yeah. Oh. Nenda kushukuru Mungu hivi nilivyo. Kuna kitu cha unyenyekevu. Ngoja nikwambie, wewe siku upate hela wewe. Yaani ambayo unaweza kumwita mtu wewe njoo, akaja, nenda uone utakapokuwa unakalipa. Na ndio maana Mungu kabla ya kuamini anaanza kukupeleka kwanza kwenye visehemu vidogo vidogo kwanza, vidogo vidogo kwanza, vidogo vidogo anakutengenezea. Mungu alikuwa anajua Ibrahimu anampenda. Alikuwa anajua na alishatengeneza naye agano kutokea Mwanzo sura ya 12, akaja akarenew agano sura ya 15, akaja tena akaendelea kuongea na Ibrahimu, lakini ilipofika sura ya 22 akataka kufanya agano linaitwa agano la milele. Naambia sasa Ibrahimu, sikiza nikwambie, mchukue huyo dogo, nenda kamtoe sadaka. Kanuni ya kipimo. Ibrahimu akawaza, akamchukua akaenda naye nyumbani.
Alipoenda naye mlimani, alipofika mlimani, na Biblia inasema Ibrahimu alipomchukua Isaka akaenda naye mpaka mahali fulani, kwa sababu alikuwa na watumishi wake. Kumbuka Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana, Biblia inasema. Na Ibrahimu alikuwa na jeshi nyumbani kwake, yani jeshi nyumbani kwake linaloweza kupigana na taifa, jeshi.
Ndio.
Oh, unasema tajiri wewe una wafanyakazi watatu tu, mmoja wa gari, mwingine. Mwamba alikuwa na jeshi nyumbani linaweza kwenda kupigana na taifa. Biblia inasema alipoondoka, aliondoka na wasaidizi wake, akaondoka na kuni, akaondoka na kisu, akamchukua Isaka. Alipofika mahali fulani, Biblia inaandika mahali fulani, akawaacha watumishi wake nyuma, akaenda yeye na Isaka. Kwenye majira haya yanayoitwa Kronos, kuna wakati huwa tuna part ways. Kuna kiwango alikuwa anakiendea ambacho kwake kilikuwa ni sacrifice, kwa watumishi wake ilikuwa ni suicide spirit.
Yes.
Yeah.
Yes.
Right.
Okay.
Kuna kiwango alikuwa anaenda kwa Mungu, kwake alikuwa anaenda kutoa sadaka, lakini kwa watumishi wake alikuwa amevaliwa na roho ya mauaji.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwenye Kronos ni kipindi ambacho pia kuna tafsiri zisizoeleweka kwenye maisha yako. Sio kama kuna mtu ananielewa?
Amen.
Na kimsingi sio kwamba Mungu alikuwa anataka sana Isaka. No. Matter of fact alikuwa hataki. Ngoja nikwambie, Mungu sio kwamba anataka sana sadaka yako. Mungu anataka sana moyo wako. Na anajua moyo wako umefungamanishwa na hela, ndio maana akasema leta hiyo hela. Yaani Mungu sio kwamba anataka sana hiyo gari yako. No. Mungu anafuata gari anaenda wapi? Mbinguni ni enzi yake, dunia ni mahali pa miguu yake. Yaani dunia nzima ndio mahali pa miguu yake. Kwa hiyo unaelewa akitaka kutembea anafanyaje? Kama tukiweka kwenye picha ya kawaida anafanyaje? Anajua mwanangu wewe unapenda magari kuliko yeye. Kwa hiyo anakujaribu. Alijua kabisa Ibrahimu ananipenda. Ila anafika mahali anampenda zaidi Isaka. Akasema hivi, nitolee Isaka. Alipotoa Isaka, Biblia inasema alipofika pale mahali, wakati tu ananyosha mkono anataka kumchinja Isaka, sauti ikatoka mbinguni ikasema, Ibrahimu usimchinje mwanao. Tazama kondoo yuko nyuma yako, mchukue huyo mtoto. Sasa Ibrahimu asingekuwa mtu ambaye anasikia progressively sauti ya Mungu. Maana yake lile zoezi lilikuwa linageuka kutoka kuwa sadaka linakuja kuwa mauaji. Si kama mnanielewa hata. I am trying to preach good ili mnielewe. Maana yake kumbe kuna watu wameua wakidhani wametoa sadaka,
Yeah.
kwa sababu walitembea na sauti ya Mungu ya jana. Imagine Ibrahim amenyosha kisu, oh, Bwana umeniambia nitoe. Oh, natoa, natoa. Oh, alafu anachoma. Lakini kulikuwa kuna sauti. Na ndio maana ukifika kwenye uwepo wa Mungu, jifunze kusikiliza kuliko kuongea.
Yeah.
Jifunze kusikiliza kuliko kuongea. Shida ya Wakristo tunaongea sana. Na mtu yeyote anayeongea sana anafanyaje? Anachapia. Sasa umeona kwenye maombi yako mahali unachapiaga. Baba, kila ukifika baba, oh, baba, oh, baba, baba. Ngoja nikwambie. Na ndio maana Mungu anakuweka kwenye kambi kama ya namna hii. Kuna mtu anasema mbona mimi sifundisha? Umeletwa kusikiliza. Si unafundishaga mwaka mzima mwanangu? Sio kama unanielewa? Na ndio maana hata sisi wahubiri wakati mwingine inabidi tukae kama hivi. Tusikilize. Na ndio maana intentionally vipindi vyote mimi ambavyo nilikuwa na neema kukaa, nilikaa kwa sababu najua tumepewa masikio mawili ila mdomo ni mmoja, ili tusikilize zaidi kuliko tunavyoongea. Alafu Ibrahim aliposikia sadaka, aliposikia ile habari, akamchukua nani? Yule kondoo, akamtoa sadaka. Alipomtoa sadaka kutoka kwa mwana wake pekee, Mungu akawa anatabiri kwa habari ya mwanakondoo wa Mungu abebaye dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Baba. Mungu akawa anamwambia Ibrahimu, sio wewe unayetoa sadaka, ni mimi ndio ninayetoa sadaka. Mungu akikwambia umtolee milioni 5, huwa anazitafuta, anakuletea, alafu anakupa wewe ukatoa.
Yeah, that's right.
Ngoja niivunje hii kitu. Na watu wengi Wanadhaniaga tunatoa ili tubarikiwe, lakini kumbe tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Ukiangalia hii ngoma ya Ibrahimu na Mungu, kimsingi Mungu alimuitisha sadaka Ibrahimu, lakini aliyetoa hakuwa Ibrahimu. Ni Mungu ndiye aliyetoa. Mungu ndiye alienda akatafuta kondoo. Ibrahimu akaondoka na kondoo. Na ndio maana kule Isaka anamuuliza, akamwambia, baba, moto na kuni viko hapa, mwana kondoo yuko wapi? Alafu Ibrahimu kwa njia ya imani akasema Mungu atajipatia. Huko tunakoenda kwa njia ya imani akasema Mungu atapata huko tunakoenda. Na ilipofika, kwa sababu ni tabia ya Mungu, Mungu anapigana na watu alafu anawaruhusu wampige. Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake usiku kucha. Akatokea mtu mmoja akashindana naye mweleka za alfajiri. Na yule mtu Biblia inamwandika malaika ya Bwana herufi kubwa. Unapoona malaika wa Bwana herufi kubwa ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema na akapigana naye mweleka usiku kucha. Na alipoona ya kuwa hamshindi, maana yake nini? Yakobo eti amekutana na Bwana, anapigana naye kuanzia ujioni mpaka kuna kucha, hamshindi. Asi kama naongea na watu sahihi hapa. Hamshindi. Hamshindi nani? Mungu. Wakati Mungu tu ana malaika zake ambao wakishuka, malaika mmoja anaweza akaua maelfu. Mmoja akishuka tu, lakini yeye amekutana na Bwana alafu anapigana hamshindi. Alafu angalia, Biblia inasema wakapigana mweleka mpaka alfajiri ilipofika. Biblia inasema alipoona ya kuwa hamshindi akamtegua kwenye ufungu wa paja. Na tunaelewa kwenye mieleka nguvu ipo kwenye mikono, nguvu ipo kwenye misuli ya paja. Mungu akamtegua. Alafu angalia, akamuuliza unaitwa jina lako nani? Akasema ninaitwa Yakobo. Akasema kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, kwa sababu umeshindana na Mungu na wanadamu na wewe umeshinda. Aliyeteguliwa paja tena kashinda. Hivi watu sio kama mnasomaga maandiko kama mimi. Yaani maana yake Mungu alichokuwa anamaanisha, sikiza nikwambie, hujapigana na mimi kwa nguvu zako. Yaani hii scenario iliyotokea hapo, usijione kwamba wewe ndio una nguvu sana ukadhani ulinishinda. Na kutegua paja alafu nakupa ushindi. Kwa hiyo wasomaji wazuri wa Biblia wanagundua pale ile malaika wa Bwana herufi kubwa ni Yesu alitokea kama neema kabla ya wakati.
Yeah.
Na ndio maana mwanangu, ukiona unapata platform, sio kwamba mimi nahubiri vizuri kiivo.
Yeah.
Kuna wahubiri wazuri najua wamekaa huko. Ni neema imekuja ikanitegua sehemu ya nguvu yangu, ikanibadilisha jina, ikanipa platform.
Yeah.
Si kama mnaelewa hayo mambo. Mungu haendi kukuweka kwenye kile kitu kwa sababu wewe una akili sana. Hamna. Wewe akili hauna kihivyo. Ila umekutana na neema. Na neema hiyo, unajua neema ina tabia ya kuwatengenezea watu mazingira. Roho wa Mungu anajua kuna vitu ili vifanyike mtu anatakiwa aombe. Yaani sheria inataka lazima aombe. Roho wa neema anakuja kukutengenezea platform ya maombi. Okay. Ngoja, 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 unaniruhusu niongee sasa. Mke wangu akapata kazi mkoa fulani mbali sana, Lindi huko. Na mimi niko Dodoma. Na si unajua mimi ni mchungaji Dodoma. Mke wangu yuko Lindi, kilomita 1200 kutokea pale nilipo mimi. Alafu na mimi ni mchungaji. Kuna shughuli za kichungaji haziendi. Usiniangalie hivyo. Sio kama unanielewa? Nikawa naiwaza ile kitu imekaaje, kwa sababu wakati tunaomba, unajua wakati mimi na mke wangu aliacha kazi. Akachagua kuambatana na mimi kwanza. Akafika mahali alipoambatana akaona kuambatana ameshaambatana. Akasema sasa nimemiss kurudi kazini. Nilikwambia siku ya kwanza, ikiwa ndio unanisikia mara ya kwanza, jambo la kwanza nisikilize kwa roho na nisikilize kwa akili. Unakumbuka? Jambo la pili nilikwambia kama umekuja na amen unasema amen. Jambo la tatu usio serious kuliko mimi, hutanielewa. Si umeshaelewa? Kuna wengine wanaelewa, wengine hawaelewi. Ukiona uelewi umekuwa serious kidogo. Relax, hili ni neno la unaongea na baba yako wa mbinguni hapa. Kwa hiyo relax. Unajua wakati mwingine tumeharibiwa, tunadhani kwamba kuwa na upako ni kuwa serious. Na ndio maana mtu anaweza akatoka tu ana furaha huko nje, akifika pale kwenye mlango ndio anaanza kuweka ile sura ya huzuni kwamba sasa ndio naingia patakatifu patakatifu.
Bwana leo anatengeneza mazingira fulani. Wakati tunaomba, tuliomba apate kazi. Alafu sijui kwa nini. Nafikiri Roho Mungu alikuwa ananifundisha. Hatukuandika apate wapi bwana. Kweli akapata. Ngoma ikaenda wapi? Na sasa unajua kuna kupata kazi Lindi. Unafanya kazi ila pia manake unafanya kazi na watu wa Lindi. Na sio Lindi mjini. Unapofahamu pale Mtama, akaenda kufanya kazi hospitali ya Nyangao. Yaani kutoka tena pale Mtama tena unaenda tena mbele Nyangao. Kwa kimsingi kuna mazingira ukienda mtu mazingira yanakuwa ni magumu. Kwa kule ni vigodoro mwanzo mwisho. Mtoto wa Kimasai yule alienda vigodoro kaskazini na kusini. Akakaa tu mwezi wa kwanza akaniambia mimi naona kama hii kazi siwezi. Nikamwambia unaweza. Maana wewe ndio ulitaka. Baadaye tukaanza kuingia kumwamini Mungu kwa ajili ya kupata uhamisho. Lakini ndani yangu nikaanza kusikia, yani ananiambia hivi, mbona uliombea hili swala? Lakini kimsingi sijapata breakthrough ya kuliombea. Yaani kama naambia tunaombea, naliombea. Ili asione. Unajua kuna wakati mwingine hawa mama zetu wote inabidi uwaambie wanachotakiwa kusikia kwa wakati huo. Sio kama wanaume mnanielewa eh? Na ndio maana wengi mmeshindwa kuishi na wake zenu kwa sababu mnajifanya mnakaza sana. Unataka kuwa logical. Hiyo tutaongea wakati mwingine. Unajua kuna wakati mama anakuuliza jibu swali ambalo jibu analo. Kuna mtu ananielewa sana pale. Anakuuliza hivi huko nje kunanyesha mvua. Wewe akili ya kiwanaume inatamani kuambia hapana, hakunyeshi huko. Ni jua, ni jua, ni jua kali. Yaani wewe unajua, yaani ile kiwanaume ndio kuna kitu kinamwambia kwani haoni ile ni mvua. Unatamani kumwambia ni jua. Roho wa Mungu pia ananishikaga ananiambia ukisema jua, ukisema jua mwanangu hapa ndani hapa kali. Namwambia ni mvua kali, mvua kali. Naambia kuna mvua kali inaendelea kunyesha. Waliooa hii ngoma wananielewa sana. Akina mama hata wenyewe hapo wanajikumbuka, wanasema kweli kuna maswali mtu anauliza. Mmekaa wote ndani anauliza, anasema kwa hiyo huko nje, kwa hiyo huko nje kutakuwa kuna vumbi. Unajiuliza nimwambie simwambie? Nimwambie. Ukiwa mkomavu unamwambia ni vumbi, ni vumbi kali sana. Ukimwambia hivyo mtoto watu ameridhika, anaenda jikoni anaimba. Kwa mimi nilikuwa siombi, ila akiniuliza namwambia tunaombea. Anambia sawa sawa, nashukuru. Kuna mambo mengine, kesi hizi ndogo ndogo unajitakia. Mwanamke ameumbwa kuwa mwanamke, mwanaume ameumbwa kuwa mwanaume. Shida tunapomtaka mwanamke awe mwanaume na mwanamke anataka mwanaume awe mwanamke. Yaani ile kuuliza hivi sasa hivi ni kuna mawingu.
Eh. Kuna moshi.
Hiyo ndio ambavyo ndani ameumbiwa yani.
Tena kuna moshi.
Lakini sisi tulivyoumbwa, tumeumbwa kujua kwamba yale ni mawingu na kila mtu mwenye akili anaona
Anajua ni mawingu.
yale ni mawingu. Kwa hiyo hauna haja ya kuanza na ndio maana sisi wanaume hatuna maelezo mengi, hata vikao vyetu ni vifupi. Naona Pastor Msami ananielewa sana. Sisi vikao vyetu ni nini? Vifupi. Yaani si vikao tu. Ukisikia kuna kikao na wanaume watupu, hicho kikao kikichukua nusu saa ni kirefu mno. Yaani hapo mnaona kama mmekaa mwaka mzima kwa sababu lazima. Kwa hiyo hapa kuna kitu gani? Anakuambia tunatakiwa tupate ukumbi. Utasikia, oya, utashughulikia ukumbi mwanangu, utanipigia simu, unaenda. Lakini ikiwa kikao cha kina mama, wataanza kukumbusha kwanza, unakumbuka ule ukumbi wa mwaka jana? Kuna sehemu ilikuwa inavuja. Unaanza kupigwa, alafu ikisha onyeshwa sehemu iliyokuwa inavuja, kikao kinajadili sasa kwa nini palivuja. Na mwanangu, huu ukumbi uko Tanga, nyewe mnakuja Moshi. Mnajadili namna na kwa nini palivuja pale. Mkishapata majibu ya palipovuja, mnafika huku mnamtuma mtu kwanza aende akaulizie kama kwanza kunavuja. Alafu aje atoe majibu. Maana yake hapo tayari imeshaanza kikao cha Alhamisi ijayo. Kwa hiyo utaenda kuulizia kama kuna vuja, alafu tukifika tukikutana utatuambia. Wakikutana tena wanakaa wanatuambia hapavuji. Alafu na mtu atasema tena, ila mna uhakika jamani?
Mengine huwa tunayafanya kwa sababu ya hekima. Siku moja wakati baba yangu ananiombea, aliniwekea mikono akasema, Mungu ninaomba umpe mwanangu akili ya kuishi na mwanamke. Nikagundua kumbe kuna akili na akili ya kuishi na mwanamke. Sasa ninaposema hivi sio kwamba na downlook. No. Wanawake wana nguvu sana ndani yao ambayo inahitaji akili ya ziada kuiweza nguvu wakati wewe ndio kichwa. Sio kama umeelewa hiyo, sio kama umeelewa hiyo.
Amina.
Kuishi na mtu, wewe ndio mtu ambaye Biblia imekwambia kuwa kiongozi, na unaishi na mtu ambaye anaweza akadetect uongozi wako. You need to be very powerful. Na ndio maana Biblia inasema anayetaka utumishi lazima awe mtu wa mke mmoja kwanza. Maanake ukimweza mama, umewaweza watu. Yaani mtania, yaani kuna watu hapa wanaelewa, lakini nakwambia hii ngoma siku ukioa mwanangu utakumbuka ni shati niliyokuwa nimevaa. Na ndio utaimba haleluya. Hosana. Mpaka shati niliyokuwa nimevaa utaikumbuka. Mimi ile siku ndio ilifungua maisha yangu yote. Nikagundua kumbe kuna akili na akili ya kuishi. Ndio nikakumbuka, enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili. Na ile akili mwanangu sio ya darasani. Na ndio maana watu wengi wenye akili ya darasani kwenye familia wanafeli. Kwa sababu analeta, unajua, kwenye fizikia hamko maabara hapo.
Okay.
Kuna wakati mlango wa muujiza upo, lakini pride ndani yako imekunenepesha kiasi kwamba hauwezi ukaingia kwenye huo mlango. Mungu akubariki. Kwa hiyo tunapofunga, mtu wa ndani anapewa diet ya kutoshea. I wish unanielewa na kuambia mambo magumu sana. Anapewa diet ya kuweza yaani kama ambavyo tukifunga miili huwa inakonda, inafika mahali inakaa kwenye shape inayotakiwa, ndio mtu wa ndani pia anafika mahali anakaa kwenye shape inayotakiwa. Tukapiga mwanangu, tumemaliza, tunaelekea mwishoni mwishoni, tumemaliza, tunaelekea mwishoni mwishoni. Nikawa nasikia kabisa ndani yangu bado. Yaani wakati kanisa zima tunamaliza 21, mimi nasikia ndani yangu kama umewahi kufika mahali ambapo wakati watu wengine mmeomba maombi ya pamoja, wakati watu wengine wanamaliza, wewe ndio unapewa agency ya kuanza. Sio pepo huyo. Kuna watu wanasemaga hii ni roho ya kutaka kunifanya nizoofu. Sio roho ya kutaka kufanya uzofu. Ni sauti ya Roho Mungu inakuambia kitu. Ngoja nikwambie, kuna mambo hayatokeaji mpaka kikombe kimejaa.
Yeah. Right.
Na ndio sababu aina ya maombi ambayo aliwahi kuomba mtumishi wa Mungu wakati anaiita mvua. Kufunga mvua haikuhitaji maombi, kuifungua. Kwa unapofanya matamko kuwa makini. Kureverse. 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 Na ndio maana Biblia inasema mwamba akaenda akaomba mara ya kwanza, hakuna kitu. Mara ya pili hakuna kitu. Mara ya tatu hakuna kitu. Ndio nikwambie kuna sheria kwenye ulimwengu wa roho. Ukiachana na sheria kuu ya ulimwengu wa roho inayoitwa sheria ya neno. Nimekwambia kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu huwa pia vina demand aina fulani ya sacrifice ili mtu afike anakotakiwa kufika. Na ndio mama alipopiga mara ya saba kajikunja, akamtuma mtumishi wake. Manake ndio kikombe kikawa kimejaa, kimetosheleza uhitaji wa ulimwengu wa roho. Alafu mama akaja sema, nimeona mzee kuna wingu kama mkono. Na kwa sababu yeye ni mtu wa rohoni, anajua wingu kama mkono ni kitu gani. Akasema hii ngoma imeisha. Akainuka, akachapa mwendo. Na akiwa yuko njiani ilinyesha kama ambavyo haijawahi kunyesha. Sasa kwa nini nimekupa hapa? Nilikuwa nakuonyesha kwa nini Roho wa Mungu kuna wakati anaturuhusu kwenda extra. Sasa watu kwa kutokujua, akienda extra anadhani ya kwamba yeye ni special. Ndio unafika, tuna watu leo anafika madhabahuni, anaenda huko anafunga na Mungu yeye, na Biblia inasema hata mtu asijue, yeye anasubiri mpaka njaa inataka kumuua, alafu analetwa madhabahuni na machela ili tumuone kwamba mtumishi wetu kwa kweli jamani amefunga sana. Oh, yuko kiroho. Au kuna mtu anasema nilifunga siku 90 bila kula. Hivi mmewasikiaga au ni mimi peke yangu nimewasikia? Ukutana tu na nabii uko mtaani kwambia nilifunga siku 90 bila kula wala bila kunywa. Bwana akasema nimeshainasa kodi bwana. Mimi Wewe na nyewe mnaelewa haraka sana. Sasa kwa hiyo unaona anapoteza dhana nzima ya mfungo, kwa sababu hatufanyi ili tujionyeshe. Na ndio maana hata Yesu alipotaka kwenda kufunga siku 40 alienda nyikani. Maana yake mafungo ya namna hiyo ni mafungo ya mafichoni. Sasa ona, nimekwambia neema ya Mungu ndio inayotengenezea watu mazingira. Kumbe mimi wakati ninasema vile, tulipomaliza yale maombi, baadaye Roho Mungu akawa anaweka urgency tena ya maombi ndani yangu. Kumbe kuna kitu kilikuwa hakijakamilika. Sasa kilichotokea kitu gani? Kuna rafiki yangu mmoja mchungaji yuko Arusha, huwa anaandaa kempu za maombi. Kilichotokea, kuna siku nikaona tangazo la ile kambi ya maombi, alafu Roho Mungu akaniambia tu kitu, you are supposed to be here. Sasa unafahamu ukishakuwa mchungaji kuna taratibu tu fulani za kihekima unakuwa nazo, huendi kila mahali. Sio wewe unanielewa eh? Hata kama ni mahali sahihi, yani uende tu, kuna kongamano unatokea tu. Nimekuja kwenye kongamano watu wamesema no, you don't do that. Shida yako wewe unatokeaga kila mahali. Yaani wewe hujaribu upo. Yaani kila siku kuna huku huku yupo nani upo. Si huku kuna nani yupo. Haleluya, tunaenda mbinguni. Nikaona Roho Mungu ananiambia kabisa unatakiwa kuwepo hapa. Ila najua kiprotokali mimi hapa sijaitwa. Na unajua nikienda nitaanza kuleta tension tu ambazo sio za lazima. Imagine nisafiri kutoka Dodoma mpaka Arusha. Kihekima unatakiwa kumcommunicate kwamba bwana kuna jambo fulani na fulani na fulani, labda mimi ninakuja ili uambie. Lakini mimi sitaki kuwapa mzigo watu wa watu. Kwa sababu ukienda pale jamani mchungaji apokewe vizuri, waanze kutafuta mahali pa kulala. Sasa kuna kiwango ukishakuwa hayo mambo you don't need anymore. Unnecessary tension hauhitaji tena. Sasa kumbe nimekwambia neema, Roho wa Mungu ndio anayewatengenezea watu mazingira. Kumbe Roho wa Mungu anaanza kuandaa mazingira ya mimi kwenda kumaliza maombi kipande ambacho sijakimaliza. Angalia kitu cha ajabu kilichotokea. Nimeona tangazo jana. Walikuwa wamemwalika mtumishi wa Mungu fulani kutokea Marekani, alikuwa anatakiwa kuja ndio kufungua. Ndege yake ikachelewa. Ilipochelewa, Roho wa Mungu akaongea na yule mchungaji, mpigie Pastor Fred.
Mambo ya Yesu sana.
Mimi nimeona tangazo jana, Roho wa Mungu ananiambia unatakiwa kuwa hapa. Kesho yake asubuhi ananipigia. Pastor, Bwana asifiwe. Kwanza nimeona simu yake nikashangaa. Pastor, Bwana asifiwe, nikamwambia amen. Akaniambia mchungaji, naomba unisamehe kwa nitakachokwambia. Nikamwambia sawa. Akasema najua una ratiba nyingi, I'm not taking for granted. Akajieleza, unajua zile za kihekima. Unamweka mtu kwenye position kwanza, ili unapompiga umpige vizuri. Na ninaheshimu mafuta yako. Kaongea vitu vyote alivyoweza kuongea pale. Akaniambia nina mambo mawili. Kuna hii prayer camp tuliyoiandaa. Pastor, we need you to be here. Ila Roho wa Mungu ameniambia nikwambie hatuna fedha za kukuaccommodate. Akasema tulikuwa tumeshatengeneza ratiba, tumeshafanya na conference imegharimu millions of money. Tumeshawakatia tiketi kwa sababu kuna watu walitoka kulikuwa kuna watu karibu 200 kutoka mataifa ya nje. Tumewagharimia watu tiketi, mahali pa kuwalaza, budget yetu we are run out of budget, lakini ndani yangu sina pumziko. Sijui unakuja kufanya nini, lakini nasikia unatakiwa uwepo huku Arusha kwenye hii conference. Lakini akatumia maneno kwa mkazo, Roho wa Mungu ameniambia nikwambie hatuna fedha ya kukugharamia. Niliposikia tu hivyo nikakumbuka jana, nikamwambia pastor, sasa nikwambie mimi sihitaji fedha ili nije, Mungu amenibariki vya kutosha. Nina uwezo wa kuweka gari yangu mwenyewe mafuta, nikaja, nikalala, nikafaa, ninakuja. Akashangaa sana. Jioni yake nikaweka gari mafuta, nikaenda Arusha. Nilipofika tu Arusha, nilipoingia tu pale kwenye mlima wa maombi, nikaona naanza kunena. Nikaenda nikakaa siti ya mbele pale, nikaomba, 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 nikaomba. Usiku ukapita. Kesho yake asubuhi nikaomba, baadaye akanifuata. Akaniambia, Pastor, kuna kipindi tunaomba tuhudumu. Nasema yeye, wewe nasema ndio mambo ambayo nilikuwa. Haya ndio mambo nilikuwa na mimi nimekuja kuomba. Baadaye nikasikia Roho Mungu ananiambia no, usikatae wito. Nikamwambia sawa, nitahudumu. Kabla ya mimi kusimama kuhudumu, ikapita session nyingine ya maombi. Nikaomba, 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 nikaomba. Kila mtu alikuwa anaomba, tunaomba kwamba kwa pamoja, lakini mimi ndani yangu na sikiliza, naomba bila kuwa na prayer point.
Yes.
Na ukitaka maombi yako yawe effective, Kuna wakati mruhusu Roho wa Mungu aombe ndani yako. Tulipomaliza pale, nikasimama kuhudumu, nikahudumu, Roho wa Mungu akashuka sana. Mungu akafanya vitu alivyovifanya. Nilipomaliza tu, nilipokuja kukaa kwenye kiti, Roho wa Mungu akasema na mimi, rudi Dodoma. Ilikuwa saa 3 usiku. Kilichokuleta Arusha umekimaliza. Wakati mimi nadhani nilikuja kuhubiri, kumbe Roho wa Mungu alikuwa anajaza kikombe changu cha maombi. Nikamwambia Pastor, I think I have to drive back. Nirudi zangu Dodoma. Ninahisi kilichonileta Arusha nimekisahau. Kaambia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Na wale watu wakanibariki vizuri. Na Roho wa Mungu alisema waniambie hawana cha kunitunza. Wakanitunza vizuri. Nachokufundisha usio unategemea faida. Acha Mungu akutumie. Ngoja nikwambie, wakati nahubiri zilikuwa zinaletwa dola pale mbele. Dola na euro walikuwa watu kuja kuweka pale mbele kama sadaka, ambazo nikikutajia kiwango chake, kama ningekuwa ni mtu wa faida, Mungu alinifaidisha mwenyewe na wale watu wakanibariki.
Hallelujah.
So unajua ile kuniambia kwamba hatuna pa kukuweka ilitosha kuniweka nyumbani kwangu. Kwa unyenyekevu kabisa, mimi sitafuti tena platform, mtu wa Mungu. Kwa unyenyekevu kabisa mbele za Bwana. Yaani sipo kwenye ile level tena ya kusika attention. Kwamba jamani mna nafasi huko nije niufundishe. Tano. Hapo Bwana ameshanitoa kabisa. Na nasema kwa unyenyekevu mbele za Mungu kabisa. Ilinitosha, lakini Mungu anaangalia uaminifu. Nilipomaliza, okay, nirudi kwenye ushuhuda wangu. Nikapanda gari nikarudi Dodoma. Niliporudi Dodoma, ilikuwa ni Jumamosi usiku, Jumapili tumelala, Jumatatu nakutana na mtu ananishika mkono. Ananiambia, Pastor, swala la mama linaendeleaje? Nikasema haliendelei. Yaani nikamwekea hukumu ndani yake ambayo nikamwambia haliendelei. Lakini Mungu ana tabia ya kufanya mambo nje ya taratibu. Taratibu ni za kwetu, lakini Mungu ni Mungu. To cut the long story short, akarudi Dodoma. Na mpaka sasa hivi yuko Dodoma. One week later, yule katibu mkuu wa wizara akahamishiwa wizara nyingine, ili kusiwe na maswali ya kuuliza. Hivyo ndio Mungu anafanyaga kazi. Jamani, nitakapoishia ndio hapo hapo. Nimegundua sijasogea hata nusu ya ujumbe wangu. Sasa nimekwambia kwenye haya majira, kwa hiyo kwenye hiyo story yote ni kitu gani ambacho nilikuwa nakufundisha? Story yote hiyo nilikuwa nakuonyesha kitu gani? Ya kwamba hata ikitokea umeomba vitu vikatokea, usijisifu niliomba, maana ni neema ya Mungu hata hayo mazingira ya maombi. Sio kama unanielewa? Yaani hata hayo mazingira ya maombi niliyoomba ni neema ya Mungu ndio ilinitengenezea. Hapa najaribu kukubalance kwenye fundisho la neema kidogo, maana tuna changamoto pia na fundisho hili la neema sasa hivi. Najaribu kukuweka sawa kidogo hapo ili uelewe. Yaani neema haimaanishi kwamba unalala, hamna. Ikibidi uombe, usipoomba hata kama neema imefunuliwa, hakuna kitu kinatokea. Hakuna kitu kinatokea. Hata kama neema imefanyaje? Imefunuliwa. Sio kama unanielewa? Na you know what? I am free with you kwa sababu najua mmejengwa kwenye fundisho la neema. Ndio maana sioni haya kuambia haya mambo kidogo. Namfahamu Apostle ni mtu wa neema. Kwa hiyo ninajua nipo kwenye right ground. Kama unanielewa sema amen. Sawa, sasa nikupeleke mbele kidogo. Sasa naomba nisome pale. Kwa nimekwambia ile sura ya 4 pale. Sura ya kwanza ya mstari ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Naomba ule mstari wa 4 nisome pale sasa. Mpaka sasa hivi nafikiri nimeshakuelewesha kwenye eneo la Kairos na Kronos, si ndivyo? Kwa hiyo unaona hapa anasema kitu gani?
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mmesikia habari zake kwangu.
Anasema aliwaagiza wasitoke. Maana yake hapa kuna kitu ambacho kilitakiwa kutokea, lakini sheria ya ulimwengu wa roho, sheria ya majira, hicho kitu hakitakiwi kuzaliwa sasa hivi kwa sababu bado hawa watu hawajatimiza vigezo.
Oh yes.
Na ndio maana amesema akawaambia msitoke. Maana yake hapa mpaka Wakati anasema mpaka ule wakati utakapo, wakati huo manake nimekwambia neno hapo linapotajwa sasa, hapo manake anawaambia kwa habari ya this is Chronos, majira haya ni majira ya kufichwa, ya kuandaliwa, msitoke. Kwa hiyo unaona hawa watu wangetoka wakati wameambiwa wabaki, wangekutana na matokeo yasiyo matokeo ya sawa, kwa sababu wamecheza kinyume na majira. Kuna mahali Ayubu anaandika anasema ole wao waugeuzao usiku kuwa mchana. Lakini sasa ngoja nikwambie kwa tafsiri yake ile ni zaidi ya kile unachokisoma pale. Ole wao wanayoyageuza majira. Kwa hiyo mtu yeyote anayevuna wakati wa kupanda, ole wake. Sio kama kuna mtu ananielewa. Unapomsoma Ayubu anapoandika lile neno ole wao wanapogeuza usiku kuwa mchana, maana yake majira yana tabia ya kuwaadhibu watu wanaoishi kinyume nao. Kama unabisha wakati wa baridi ufike alafu toka nje ukiwa na kifua wazi, ole wao. Maana umegeuza majira ya baridi kuwa nini? Kuwa joto. Utaimba haleluya, hosana na yao. Sio kama unanielewa? Sasa nipeleke sura ya pili hapo hapo kuanzia mstari wa kwanza uone Kairos inapotokea. Kuna kitu natamani kufundisha hapo.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste.
Aha, sasa hapa kitu cha kushika ni hata ilipotimia. Ulipowadia utimilifu wa wakati. Na ili neno anaposema hata ilipotimia, ukienda kwenye tafsiri ya andiko ya asili, neno linakaa hapo, sio Chronos. Kule nyuma anaposema mngoje ilikaa Chronos, hapa imekaa Kairos. Kama unanielewa sema tu amen basi. Anasema hata 1 2 3 anasemaje?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwako wote mahali pamoja. Mahali wapi? Pale walipoambiwa wasitoke.
Oh yes.
Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano siku ikatimia na usiwepo.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kuna uwezekano majira yamefika ya kuzaa kitu cha kimungu and you're out of the season. Kuna mtu siku yake ya utimilifu ilikuwa kwenye kambi hii na mwanangu hayupo hapa. Si unajua siku ikifika Mungu ili aje kukuponya analituma neno. Alafu neno linakuja kufanya mambo makubwa mawili, linakuponya alafu linakutoa kwenye Chronos, linakuingiza kwenye Kairos. Nilikwambia Kairos ni majira ya kujiliwa. Yaani Kairos hainaga mbadala mwingine zaidi ya kuzaa. Nikasema hapa jana kina mama wakifika wakati wa kujifungua, yaani hakuna kitu unaweza kufanya zaidi ya kujifungua. Kwa hiyo Kairos ni majira ambayo yakifika ni unstoppable. Na haya majira sasa ndio unatakiwa uwe in line na hayo majira, kwa sababu huu mzunguko ukikupita unahitaji neema kubwa sana kuja kureverse hii kitu. Unasoma hapo anasema walikuwa wako wote mahali nini? Pamoja. Lakini neno nalo tamani ulione pale anasema hata ilipotimia. Hebu soma nikupe kodi nyingine hapo. Anza kuanzia pale pale kuanzia mstari wa kwanza anaposema hata imetimia. Nikuonyeshe kitu kingine kitakachokusaidia sana. Kama unanielewa niambie tu amen. Kama unanielewa niambie amen. Kama unanielewa niambie amen. Amen. Thank you.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Aha. Mahali pamoja.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni.
Twende taratibu. Walikuwako wote Alafu Biblia inasemaje?
mahali pamoja.
Kukaja ghafla. Kama Kairos tabia yake inakujaga na mambo ya ghafla. Sasa naomba nikae hapa. Asante Roho Mungu. Majira ya Kairos yakifika vinatokeaga vitu vya ghafla. Na kwa sababu vitu vya ghafla vina tabia ya kushtua, wanadamu wanavionaga vitu vya ghafla, alafu wanadhani ghafla ni ghafla. Hakuna ghafla ya ghafla. Kila ghafla ina mchakato nyuma yake. Kila ghafla ina Chronos nyuma yake. Kila Kairos ina Chronos. Kila ghafla nyuma yake imebebwa na magonjwa. Nikwambie wewe leo unaweza kuwa unaniona mimi mara nyingi nikienda watu wanasema pastor, mbona wewe umetokea wapi? Wanadhani nimekuja ghafla. Mwanangu usije ghafla. Wewe ndio umenisikia ghafla.
Sikika umetoa wimbo, watu wanasema ghafla tulisikia wimbo, lakini sio ghafla, sio ghafla. Kuna majira ambayo Mungu alikuweka kwenye kambi za namna hii, ukakaa, ukapikwa, ukatengenezwa. Kanisa lako litainuka kwenye ule mji, watasema ghafla oi, sio ghafla. Kuna vitu aliwaambia kaeni. Kwa hiyo hii ghafla ni matokeo ya kaeni. Ghafla ni matokeo ya kaeni. Ghafla ni matokeo ya kaeni. Kama haujakaa hauna haki ya kupokea ghafla. Kama haujafichwa hauna haki ya ghafla. Hii ghafla hapa iliyotokea, hii ghafla hapa ni watu waliona ghafla, lakini hawa wanajua hawa walikaa siku ngapi kuisubiri ghafla. Na kwa bahati mbaya ghafla haijagi na taarifa, na ndio maana inaitwa ghafla. Yaani hata wewe unaipokea Kairos ikifika inakuja ghafla, ila tu inakuja mahali fulani na maandalizi ya kukuandaa. You feel in your spirit kuna kitu kinatakiwa kutokea. Hivi umewahi kugundua kabla Mungu hajafanya jambo anachangamshaga kwanza roho yako. Unaanza kuona kuna kitu, yani nasikia ndani yangu, nasikia, nasikia, nasikia. Katika hali ya kusikia ghafla jina lako linatambulika ghafla, Mungu anakupa majukwaa makubwa ghafla, Mungu anakuweka kwenye ofisi ghafla, Mungu anakupa mume ghafla, Mungu anakupa mke ghafla, unapewa jina, huduma nzuri, unawekwa mahali ambapo yamekuwa ni maombi yako. Lakini kabla ya ghafla lazima ukae chini ya mchakato wa Roho Mtakatifu kwa muda mrefu, akufundishe, akupeleke, akuvushe, akupe nondo za kutosha, ili ghafla inapofika, glory to God, usiende ukamwaibishe Bwana. Sijui wako wapi wanaonielewa. Ngoja nikwambie, kuna mambo ya ghafla hayatatokea kwako mpaka umeiva kiasi cha kuweza ule msimu ambao Mungu amekuja mbele yako. Kuna mambo ya ghafla hayatatokea mpaka umepita kwenye kronos ya kutosha. Mungu amekupa dakika, amekupa siku, amekupa masaa, amekupa miezi, amekupa miaka, alafu ukitokea wakati watu wanadhani walikuwa wanasema umechelewa, wewe unajua Bwana hajawahi kuchelewa wala hajawahi kuwahi, lakini inapofika majira sahihi, kairos yake inatokea. Ikitokea ninajikuta niko ndani ya majira. Katika jina la Yesu nimekuja kama nabii wa Bwana kuitangaza kairos kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, kuna jambo la ghafla linataka kutokea kwa mtu fulani hapa ndani. Ninasema kuna kitu cha ghafla Bwana amekuleta kwenye kambi hii, ikiwa ni maandalizi ya jambo la ghafla linalotakiwa kutokea, yale ambayo hakuna jicho limeona wala sikio limesikia wala hajaingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu ameandalia wampendao yanakaribia kutokea ghafla kwenye maisha yako. Umefichwa kwa muda mrefu, umekaa nyuma kwa muda mrefu, umejizomea kwa muda mrefu, lakini kuna kitu cha ghafla kinatokea kwenye maisha yako, kwenye kambi hii, katika jina la Yesu. Ninaitangaza Kairos, ninaitangaza Kairos. I declare a new season to your life. I declare a new season to your life. I declare a double portion to your life. Ninaitangaza ghafla yako katika jina la Yesu. Kuna watu watatoka kwenye kambi hii, mtarudi mkiwa na ushuhuda wa yale mambo ambayo hayakuweza kufanyika miaka 3 iliyopita, miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, lakini kuna vitu vitafunguka ghafla, mlango utatokea ghafla, kibali kitafunguka ghafla, neema yako itafunguka ghafla, utatambulishwa ghafla, utamiliki ghafla, itatokea ghafla kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Come on, somebody give him praise. Mpe Bwana Yesu makofi. Ghafla si ghafla. Ghafla ni maandalizi.
Oh yes.
Ilishika hilo neno, ghafla si ghafla.
Yes.
Kaa chini tafadhali. Ghafla si ghafla. Ghafla ni maandalizi ya kimungu. Sasa mwanangu, ukitaka kugundua Mungu anavyofanya kazi, hebu nipeleke baada ya ghafla. Hii sura hii, asante Roho wa Mungu.
Bwana, mnaniruhusu nihubiri kweli? Ngoja nihubiri. Nimetoka mbali Pastor Wini. Nimetoka mbali sana. Nimeendesha usiku, nimemaliza ibada, nimeendesha usiku. Ngoja niachilie tu moyo wangu. Umeona hiyo ghafla?
Yes.
Nipeleke kuanzia mstari wa 8 pale. Uone Kronos ilichokifanya kwenye hichi watu wanachokiita ghafla.
Yes. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Sasa pause hapo. Baada ya ghafla Roho Mtakatifu kushuka, watu wakaanza kunena kwa lugha ambayo hawajaisomea ghafla. Lakini wasijue kumbe wakati wamekaa wanasubiri, ndimi zao zilikuwa zinazoeshwa kwenye lugha ya ghafla itakayokuja. Watu wachane na hapo, wakaanza kunena. Na ngoja nikwambie, ukitaka kugundua hii ngoma haikuwa ghafla. Hii ilikuwa ni Kairos. Kilichotokea hii siku inaitwa Pentekoste, sio kwa sababu ya sikukuu ya mavuno ya mahindi na maharage, lakini yeye alikuwa anataka kuvuna nafsi. Wao walienda kusherekea mavuno ya mahindi, yeye alikuwa ana sherehe ya mavuno ya nafsi. Kwa hiyo wakati watu hapo imeandikwa ghafla, Mungu alikuwa anajua hii siku ni ya 50 ndio siku ya mavuno. Kwa nini Roho ashuke siku ya 50 kama ni ghafla? Kwa nini alishuka siku ya 50 na akatokea ghafla? Kwa sababu ndio siku hiyo watu wa dunia nzima walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Na ndio maana strategically walipoanza kunena kwa lugha, walikuwa hawaneni kwa lugha za malaika wala za mbinguni, walikuwa wananena kwa lugha za wanadamu ili kila mtu asikie lugha yake. Mungu ni master planner.
Yeah, sure. Sure.
Mungu anacheza draft isivyo kawaida. Yaani mwanangu anakuweka, anakurudisha nyuma. Unaona mbona kama nilipiga hatua 10 mbele, nimerudi nyuma. Kumbe anakupanga vizuri. Anakupeleka kushoto, wanaocheza draft wananielewa. Anakupeleka kulia. Alafu mwanangu anakurudisha nyuma kwenye kona kama upo kwenye foleni. Alafu anaamuru foleni nyuma ageuke. Akisema nyuma geuka, wa kwanza amekuwa wa mwisho na wa mwisho amekuwa wa kwanza. Hiyo ndio kwenye draft tunahitaji hiyo imeingia kingi. Ikiingia kingi mwanangu, hiyo ndio ngoma imeisha.
Yeah.
Kwa hiyo hii ghafla sio ghafla Pastor Wiki. Hii wao ndio waliona ghafla. Ila kwa Mungu alikuwa anasubiria utimilifu wa wakati.
Yeah, sure.
Ambao utimilifu wa wakati ulikuwa ni siku ya ngapi? Ya 50. Kwa nini siku ya 50 wanakujaga? Kwa hiyo Mungu alijua nitaitisha mkutano wa injili bila matangazo. Shida yako umejitengenezea misimu yako, ndio maana kuna vitu unatembea navyo bila neema, bila neema. Ngoja nikwambie, ukitengeneza msimu inabidi utengeneze na neema ya kuishi msimu. Lakini Mungu akitengeneza msimu anakuja na neema ya kukuwezesha kuishi kwenye huo msimu katika jina la. Hebu pokea neema ya msimu wako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya majira yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea neema ya majira yako. Mwanangu, saa yako ikifika imefika. Saa yako, watu waliowahi kukaa kwenye saa yao wanaelewa. Saa yako ikifika, Pastor Naomi, imefika. Hivi umewahi kuamka alafu siku hiyo ndio unagundua kwamba mimi sio yule niliyelala jana. Ni watu wamuelewe. Wewe kuna siku unalala tu kama maamuma, yani kama tu mtu yeyote wa kawaida. Alafu ghafla siku unaamka unakuja kugundua kuna kitu kimechange. Kuna kitu kimechange. Na watu wengi sababu hawajaandaliwa ndio wanaanza kushindwa kuadapt na mazingira. Kwa sababu alizoea tu kuwa mtu yeyote anafanya mambo yoyote, lakini kuna kitu. Tusome hapo. Tusome hapo. Endelea pale ulipoishia, mtu wa Mungu. Jamani, watu wa Mungu, ninatumaini mnanielewa sana.
Mstari wa 9. Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia.
Sasa hayo ni mataifa ya dunia ya zamani.
Yes.
Anajaribu kuorodhesha mataifa yote yaliyokuwepo pale.
Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote Na pande za Libia karibu na Kirene.
Dunia ina mabara mangapi?
7.
Kwa taarifa yako mabara yote 7 yalikuwepo kwenye ngoma.
Okay.
Na ndio maana Kushi imetajwa hapo, Misri unaiona tayari iko hapo.
Yes.
Maana yake mwanangu, kwenye hii sherehe ya mavuno hadi sisi wa Afrika tulikuwa tuko ndani. Na amini naamini nakwambia, inawezekana siku kuna watu walikuwa wananena Kimasai.
Yeah, sure.
Sasa umekataa, lakini sasa ndio hivyo. Yaani kama Misri ilikuwepo na kuna lugha ilikuwa inaongelewa ya wakati huo, kama ilikuwa Kimasai kilikuwepo hapo. Angalia, soma, si watanibishia. Soma.
Na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Ehe. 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 Matendo makuu ya Mungu wote. Kwa hiyo kama kuna Waarabu wamekaa pale wanashangaa, Petro anasema Hal Habib, Hal Habib, Petro ameibuka pale, Hal Habib. Kuna wao wanashangaa, amejuaje? Kumbe kuna kitu pale kimetokea. Angalia mstari unaofuata.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Ehe. Ehe. Maana yake ni nini mambo haya? Glory. Ehe.
Okay. Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Ehe. Ehe. Wamelewa kwa mvinyo mpya. Kwa hiyo kumbe kuna kiwango kwenye maisha yako hufiki mpaka umelewa.
Sawa. Oh yes.
Hiyo tutaiongea wakati mwingine. Hiyo kuna level kwenye maisha yako hufiki mpaka umelewa. Na ndio maana anasema msilewe na mvinyo ambao ndani yake mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kwa hiyo kumbe kuna kiwango sober mind haiwezi kufanya. Hiyo unalielewa ile andiko? Maana yake issue hii unayoifanya watu sio akili ya darasani. Hii ama kuna kilaji ama yuko roho. Lakini Biblia inatuambia kabisa kwenye kilaji kuna ufisadi.
Yes.
Kwa hiyo hichi sio kilaji, ila ni roho wa Mungu ndani ya watu.
Oh yes.
Endelea. Nitamani tu nikumegee hiyo kidogo.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Sasa angalia sasa mwamba aliyetoka kwenye Kronos, alafu Kairos imemkuta kwenye majira sahihi. Petro akafanyaje?
Akasimama pamoja na wale 11.
Ehe.
Akapaza sauti yake, akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Akapaza sauti yake. Ehe. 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 Mkasikie maneno yangu. Come on. Ehe, twende.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Saa 3 sasa hivi nani anakunywa saa 3?
Yes.
Ehe. Twende.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Sasa Nabii Yoeli huyu ametabiri hii ngoma miaka karibu 700, sijui miaka na kitu huko nyuma. Imoja kutimia leo. Kwa nini ilipita hapa katikati? Ilikuwa inatafuta watu sahihi, ilikuwa inatafuta kizazi sahihi, ilikuwa inatafuta wakati sahihi, na ilikuwa inatafuta platform sahihi.
Yes.
Na ndio maana hapa nilikwambia jana Yesu alisubiri barabara zijengwe ndio azaliwe. Kwa sababu barabara zilikuwa zimejengwa na Warumi, ndio maana watu waliweza kusafiri kutoka duniani kote wakaja hapa.
Oh yes.
Nitie tu moyo, sema amen basi. Kwa hiyo maana bila barabara walikuwa hawaji hapa.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe Yesu alisubiri kwanza lugha iwe moja, amani iwepo.
Sawa.
Wewe Alexander anatawala usafiri, unaenda kwenye mji gani? Na yeye anatafuta watu wa kupigana nao. Nilikufundisha jana, ungesikia kwenye Biblia, tazama walipokuwa njiani walikielekea Yerusalemu, ndipo wakakutana na jeshi, wakaangamizwa wote, wakaangamizwa. Lakini kwa sababu amani ipo, imekuja sasa. Nishike vizuri, naenda nishike vizuri, nitakuonyesha kitu hapo. Kwa hiyo kwa sababu majira yalikuwa yanatafuta timing sahihi ya kimungu, yamefika hapa. Ona ngoma hii hapa.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Aha. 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 Mhm.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu.
Mhm. Mm. Roho yangu. Sasa bisi hapa utaona hapa Petro anaenda anaongea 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 anaongea, alafu Biblia inasema alipoongea wakachomwa mioyo yao, na walipochomwa mioyo yao baadaye wakauliza, jamani, sasa tunafanyaje? Akawaambia, tubuni basi dhambi zenu zisafishwe ili mpate kurejea katika nyakati za kuburudisha kwa kuwapo kwake Bwana. Alafu Biblia inasema wakaokoka watu 3,000 siku ile. Sura ya pili. Ila sura ya kwanza Yesu aliwaambia msitoke. Kwa nini aliwaambia msitoke? Kuna kitu kati ya sura ya kwanza na sura ya pili kilikuwa hakijatokea. Kimetokea hapa, kinaonekana ni ghafla, lakini ilikuwa ni progressive process. Ndio maana kabla ya hapa Petro huyu siku Yesu anaenda msalabani, kwa sababu Kairos ilikuwa haijatimia, alikuwa anampenda Yesu, anamkubali Yesu, ila hakuweza kusimama naye, japokuwa aliahidi. Namwambia mimi nakukubali, wanakuua wewe, mimi nakula nao sahani moja. Petro, Yesu anamwambia Petro, sikia nikwambie mwanangu, hiyo wala hata tusiongelee saa hizi. Inawezekana nikapiga na magoti, nakupenda Yesu, vile unafanyaga wewe. Mimi niko tayari. Bwana, niko tayari. Unajua kuna wakati mwingine si unajisikilizaga, niko tayari. Akisema hivyo Yesu akamwambia Petro, achana na hizi mambo. Unajua kinachotokea? Petro alikuwa anasema yuko tayari kwa sababu anajua Yesu ni mbabe. Siku moja wameenda hekaluni, amekuta watu wamezingua, akawatandika. Petro akasema huyu ndio niliyemwamini huyu. Unajua hakuna kitu kinafurahisha kama kumfuata mtu jembe.
Yes, that's true. Yeah.
Kuna siku moja Biblia inasema sio umetaka kumzingua kufanya kitu gani, akapita katikati yao. Katokea yeye Petro akasema mwamba huyu hapa. Akapita katikati. Mara siku nyingine sijui kuna kitu kinatokea, Petro anataka kutembea juu ya maji, akamwambia njoo. Petro akatembea akazama, akamuokoa. Ndio maana Petro akajua ninakufa na wewe. Alikuwa anamwambia kwa sababu alikuwa anajua hakuna wa kumuua. Hivi nyewe mnamuelewa Petro vizuri hapa? Nyewe mnamchukulia ndio Petro. Petro hakuwa mjinga mjinga, alikuwa anaongea vitu ambavyo ndio huyo alimwambia Bwana tumeacha vyote tunapata nini? Huyu huyu. Tunamwambia nakufa na wewe, huyu huyu. Oi. Huyu mwamba alikuwa haongeaji tu vitu juu juu huyu. Alimwahidi nakufa na wewe. Sio sababu nataka kufa na anajua. Yaani mimi nikiwa na wewe naishi milele, yaani kimsingi. Wa kukua yupo, kama hakukuwa yupo na mimi wa kuniua yupo. Sasa ukitaka kugundua kwamba hiyo ngoma ilikuwa iko hivyo, ngoja nikupeleke mbele kidogo. Biblia inasema walipofika mahali wakaja watu, Yuda akambusu, mambo mengine akaendelea, akaja kwanza Yesu akapigwa ngumi. Petro inaonekana akang'ata huko. Kwamba hamumjui mwalimu, Yesu anadhani huyu ni simba wa Yuda. Kumbe leo ni mwanakondoo wa Mungu abebaye dhambi ya ulimwengu. Majira yanabadilishaga majina na sura za watu. Kumbe leo ni mwanakondoo. Mwanangu, mpaka Isaya anatabiri, anasema tulidhani ya kuwa amepigwa kwa Mungu. Yaani jinsi ambavyo alikuwa mpole. Anasema hakika alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu. Anasema na sisi tukidhania kuwa amepigwa na Mungu. Yaani ujue Yesu ndo alipokuwa amebananisha. Petro akashangaa. Wanatandika mtama, anaenda chini anajikukuta. Inawezekana wakaitana wakaulizana, wewe ameomba. Maana asubuhi alikuwa anaamka kuomba, ndio anawapiga yale maadventure. Mwalimu nani alilala na mwalimu karibu leo? Anambia labda Andrea, anaenda kumsa Andrea. Ameomba asubuhi. Ndio hapo wakaanza kugawana njia. Mtu mmoja mmoja wanaanza kwa, nimekwambia kuna sehemu unapoenda kwenye destiny ni lazima mna part ways. Kwa nikwambie mimi nilikuwa na marafiki wengi sana hata kwenye huduma. Kwa kadiri ninavyokuwa Mungu ananitenganisha nao wote.
Alafu baada ya miaka mingine baadaye unakuta ndio kuna wengine anaanza kuwarudisha. Kwa sababu gani? Maana yake tumefika mahali ambapo tunaweza kuongea lugha moja, lakini kuna wakati lazima ilikuwa tugawane. Hapa Yesu anaanza kugawana njia na wanafunzi wake. Tena ukisoma kuna mwanafunzi mmoja anaitwa John Mark, alipita kwa uoga, alipita uchi. Wangapi wamewahi kusoma hilo? Najua hujawahi kusoma, sina wewe. Asante askofu. Alipita uchi nguo, yani alipoona ule mziki umekaa, alikimbia mpaka kaptula ikadondoka, akakimbia. Biblia inasema akapita mbele ya Yesu. Petro akakumbuka, nilimwahidi mwamba huyu naenda naye. Petro akaona nikikimbia kwa haraka sio akili. Kwa hiyo Petro akawa anarudi namna hii. Ni wale watu wanasema tuko pamoja mkuu, ndio Petro. Petro akawa anakuwa pamoja huku unaona kama sauti inazidi kuongezeka mwangu namna hii. Tuko pamoja, ya, kama picha ya Kihindi hivi namna hii. Baadaye Petro ameshajua kabisa huu muziki mimi siuwezi. Ila ahadi aliyoitoa ndio inayomuuma. Kwa hiyo anaangalia kwamba mwanangu, acha kuahidi ukiwa umesisimka. Na ukitaka kuamini, Petro alikuwa anajua Yesu ashikwi. Kilichotokea hata pale baada walipompiga piga, Petro si ndio alitoa panga. Kwani kuna mtu aliwahi kujua Petro anatembea na panga? Si ndio walijua siku ile? Maana mtu alikuwa mshari. Akatoa panga akakata sikio. Alipokata sikio Yesu akasema Petro, subiri. Akamponya yule jamaa na sikio. Kwa nikwambie, majira yako ya kukubaliwa yakiwa hayajafika, haijalishi utafanya mambo makubwa kiasi gani, watu hawataku appreciate, watu watapigwa upofu. Yaani mtu amemkata sikio, Yesu amechukua amelirudishia, amepona hapo hapo. Wana hawaelewi kwamba huyu mwamba sio kumgusa. Wewe unayejiulizaga kwa sababu mbona kuna vitu Mungu ananisemea, nafanya mambo makubwa watu wanielewi. Sio majira yako ya kueleweka. Yaani majira ya kutokueleweka yasipokuwa yamefika ya kueleweka, yaani hata ufufue wafu bado watu watasema ulimuua. Mimi watu sio kama mnaelewa, majira ni kitu cha ajabu sana nyinyi watu. Majira ni kitu cha ajabu sana nyinyi watu. Hivi umegundua kuna wakati tunalala kwa sababu tu giza limeingia. Sio sababu tuna usingizi. Yaani kuna wakati kuna watu hapa usiku tu ukiingia unaanza kuona sio kwamba una usingizi, maana yake majira yamesha register. Sio kama unaelewa nguvu ya majira. Yamesha register kwamba hapa ndugu yangu lala. Unataka kugundua majira yana nguvu, waulize watu waliowahi kusafiri safari za Ulaya ambako majira yanabadilika. Ukienda kule huku ni saa mchana, kule ni jioni. Siku unayorudi unasumbuka kutafuta usiku. Yaani hata usiku unafika unaweza usilale kwa sababu majira yamerejista sasa Marekani. Mwanangu, I wish ungeudaka huo ufunuo. Majira yako yakifika, hata kama usiku haujafika, macho yako yatafumba ulale. Sasa umeona? Akaendelea kufuatilia kwa mbali. Alipofuatilia kwa mbali, baadaye tu kuna dada akajitokeza. Akamwambia, bro, mimi nakujua. Ungeungana tu na nani? Na mwenzio. Kwa sababu unajua. Na ndio ubaya kuwa na kimbelembele. Kwa sababu Petro, imagine, Pastor Willy, imagine. Petro ni mmoja kati ya watu watatu ambao Yesu alikuwa anatembea nao na anawapenda. Alikuwa ni Petro, Yakobo na Yohana. Yohana tunamjua alikuwa mpole, baba wa watu. Yakobo alikuwa tu ni mtu fulani poa, kwanza ni ndugu yake. Ndugu yake na Yesu. Alikuwa tu ni mtu fulani poa anamjua, kwa hiyo hana shobo kilo. Petro ndo alikuwa na shobo. Kwa hiyo sasa imagine kabla Yesu hajasimama, na wewe nikwambie hizo ni shobo nzuri. Kwenye ufalme wa Mungu kuna vitu vingine huvipati mpaka umekaa mbele.
Ushoboke. Ndio.
Umenielewa sana. Huu ufalme ni kwa wa watu wenye nguvu. Mara wakati tafsiri ya asili haitumii neno nguvu, inatumia neno fujo. Vigorous. Huu ufalme ni wa mbele mbele. Kukaa nyuma tunasubiri kama wakati wangu upo upo. Kwa hiyo nikwambie, wakati huwaga unamkuta mtu ambaye amejiandaa kuupokea. Yaani hauingii kwenye majira automatic, na ndio maana Roho wa Mungu alishuka kwa hao waliokuwa wamekaa pamoja. Kwa hiyo inawezekana Petro ndio alikuwa anasimama kabla Yesu hajahubiri. Petro ndo anaenda pale mbele. Anasema sasa jioni ya leo tunaye mtu wa Mungu katikati yetu. Alafu anaanza kumwelezea mtu huyu alipokuwa kule Nazareti watu walikula mikate. Mtu huyu hata mimi siku moja nina ushuhuda wangu binafsi. Unaelewa hivi?
Huyu baba amenibadilisha mimi. Unaelewa hiyo kitu eh? Kila mtu ananielewa. Mimi nikipataga nafasi ya kumtambulisha baba yangu, unanielewa na namna ambavyo huwaga nasema. Nasema mtu huyu amenibadilisha hata mimi. Siku moja tulikuwa kwenye bahari. Oh, nikamwona akitembea upande wa pili na mimi nikaiga. Nilipozama wakati nadhani maisha yangu yameishia, huyu baba alikuja akanishika mkono. Huyu baba anasema sasa pigeni makofi, wakati anasimama mpaka mafuta. Yesu mwanangu ndio anasimama pale. Kama mlivyonifanyia mimi vile, unaona Yesu ndio anakuja pale. Wakati Petro anaendelea shangilia, hiyo haitoshi. Niliwahi kukuona na mwamba. Pale Petro anasema hamna. Hamna. Wakati anamuuliza nimewahi kukuona na mwamba, Petro anajifanya asikii, unajua ile anauliza na hamna. Unajua kuna raha, lazima uwafananie watu ambao umetoka kwenye viuno vyao. Yaani nafika mahali unafundisha, mtu anasema Apostle yuko ndani. Kumbe kuna mwamba tu yuko huko ndani. Kama Petro, wanamuona unamjua, anasema simjui mtu huyu. Unajua yule yule. Dada akamwambia samahani, hata kuongea unaongea kama ya Petro. Akawaza akagundua nimepewa spidi mbili. Spidi ya juu na ya chini. Hapa ndipo mahali pa kutumia spidi ya nini? Mama kaanzisha. Dada kabisa mwambia samahani. Yaani sio kwamba mimi nakuingilia mambo yako. Samahani lakini. Si unajua unasoma Biblia haraka sana. Mimi najaribu tu kuitafsiri Biblia kwako. Sio kwamba nakuingilia. Samahani. Hata kutembea. Unatembea kama nini? Sasa sijui alikuwa anatembeaje wanafunzi wa Yesu. Yaani Petro anaenda nasikia hata kutembea kaamua. Alipoamsha alipofika upande wa pili, jogoo akawika. Ndio mlioangalia ile movie ya Yesu, Petro analia pale. Isabe. Analia kwa vibration. Isabe. Umeona hiyo ngoma, vibration imetoka pale kama anaimba. Ndio anakumbuka ndani yake ya kwamba mwamba nilimwahidi ya kwamba nitakufa naye, nilitamani kufa naye na ndio maana nilikuwa natembea na panga, lakini kiukweli amenishinda. Ndio maana Yesu siku alipokutana nao akamwambia msitoke, mna mizuka ila uwezo hamna. Kronos and Kairos. Kronos inaamshaga mizuka. Watu wote wenye Kronos wana mizuka. Na ndio maana shughuli ndogo tu ya kufunga ibada. Ila mkimpa mtu afunge ibada ambaye yuko kwenye Kronos, anapokuja tu mnajua huyo ni kupanikia. Mtu anakuja, mbona kama mnacheka sana? Inaonekana kuna kitu naongea hapa katikati. Anakuja kama tu mpole. Anafika hapo. Mmeshanielewa. Akifika hapo ndio mnasema mbona ilikuwa ni issue ya kufunga ibada. Sisi pale kanisani tuna mtu yuko kwenye Kronos. Kuna siku tulimpa afunge ibada. Mbona tulikoma? Mimi nilidhani ni peke yangu, naangalia meza ya wachungaji na nakuta wachungaji wote wamekaa hivi. Na mtu akikaa hivi sio kwamba anapokea. Kuna kifua kimejaa na shingo, yaani watu wanashinda. Tufunge ibada. Ushasikia mtu amesema hivi. Kwambia mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tumeishi. Wewe Mungu ambaye uliumba ila wewe hujaumbwa. Unajua. Wewe Mungu ambaye uligawanya bahari ya Shamu. Wewe anaanza kutafuta maneno magumu ambayo yeye kama ameyajui. Yesu wewe ni kaka yetu. Was it necessary? Was it necessary to say that? Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hivyo kumbe kinachomtesa ni Kronos.
Daudi alipokuwa kwenye Kronos ndo alikuwa na moto moto mpaka Eliabu anamuona, anamuuliza kwani kuna nini hapa kinaendelea? Anamwambia wewe, kondoo wale wachache umemwachia nani? Kumbe ni Kronos ndani yako. Kwa kuna watu wengine Pastor Winnie tuwasamehe. Wanapita kwenye msimu wa nini? Wa Kronos. Kronos inakuja ndani tu unachangamka, yani unataka yani unataka tu kufanya vitu, yani hapo akisema praise team waje unakuta mwamba na. Nilimwangalia mwamba pale rafiki yangu wakati anamaliza wimbo wa kwanza, niliyotaka kuimba saizi huu ndio wenyewe. Huu ndio wenyewe, yani sasa umeingilia hiyo inaitwa Kronos. Kwa hiyo unaona Kronos ilivyokuwa inamfanya Petro. Yaani Petro kila kitu anachokiona. Petro alipokuwa kwenye Kronos, Yesu anatembea kwenye maji, Biblia inasema watu wakasema ni mzuka. Akasema mzuka kitu gani? Akampigia mbuzi Yesu. Mwalimu. Sasa wako baharini kwenye maji, mtu yuko huku, mtu wanawasilianaje? Si ni mrusi? Akamwambia wewe mzuka. Kama sio mzuka, Yerusalemu. Yesu akamwambia mbona hayo mambo madogo, njoo. Mwamba akaenda. Hiyo inaitwa Kronos. Kaenda hata jiandaa vizuri, akazama. Ashukuriwe Mungu wa neema, akaja akamuokoa. Siku nyingine Yesu akasema watanitesa sana. Ili Petro likainuka likasema hayo hayatatokea kwako. Mwamba vipi? Anamwambia kaa nyuma yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu. Unawaza Kronos. Ila Petro mwenye mzuka yule anayetambulisha. Ndio siku tu Yesu, imagine. Yesu alikufa siku tatu. Mwamba alishindwa kuvumilia siku ngapi? Tatu. Akaenda kutafuta mtume. Ila siku moja Yesu anaongea anawaambia wanafunzi wake, nani mwaijua njia? Wakapiga makofi, ndio. Hamna. Tomaso akasema hamna, samani mwalimu. Njia tuijui. Sisi njia hatuijui. Kwa kina Petro na wao wanabonyeza shujaa kabisa. Yesu ndio akawaambia, jamani, mimi ndio njia, kweli na uzima. Ndio akapiga makofi. Haleluya. Wakati walikuwa nadhani ni njia ya kuendea Galilaya. Haleluya. Manake hawa bila Tomaso kuwekwa hawa wasingejua Yesu alichokuwa anakimaanisha. Na ndio maana kanisani tupendane. Wapole na wakali wote sisi tunahitajiana. Kuna saa yetu sisi tunaoongea sana na kuna saa yenu msioongea. Sisi tunakamilishana kwenye mwili wa Kristo. Acheni kujifanya kwamba kwa sababu unajiona wewe ni mpole, unajiona wewe mstaarabu sana. Sio mstaarabu sana. Wewe unajiona unaongea sana, unajiona ni muhimu sana. Wewe ni wa muhimu kama huyu alivyo mstaarabu. Wote tunahitajiana. Sio, mnanielewa? Ndio akamwambia mimi ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Wakagundua hapa tulishayavaa. Ndio Yesu alipofufuka, naenda kumalizia kabisa mwishoni, akaenda kuwatafuta. Na siku Yesu alipofufuka mara ya kwanza alipotokea, Petro hakuwepo kwenye kile chumba. Kwa sababu Yesu ametokea mara ya kwanza, Petro hakufanyaje? Hakuwepo. Ndio akamtokea kule ambako huko pia nao walikuwa wanavua samaki huko wako uchi. Nani amewahi kulisoma hilo andiko? Si ndio Petro alipomwona Yesu, anasema alipomwona Bwana akajitumbukiza ndani ya maji, maana alikuwa uchi. Yeah. Ndio unajua alikuwa serious kwenye kazi ya kuvua samaki kiasi gani. Mpaka anavua nguo. Watu wa kanda ya ziwa hapa wananielewa zaidi. Kuna kitu yani maji na nguo havifatani. Kuna jambo tu pale lipo. Alikuwa anamuandaa kwa ajili ya Kairos. Akamuuliza tena, wewe unanipenda kuliko hawa? Petro akamwambia, wewe Bwana, najua. Si unajua zile za najua. Yesu akamwangalia, akamwambia Petro, unanipenda kuliko hawa? Biblia inasema alipoulizwa mara ya tatu akafadhaika moyoni mwake. Na kwa nini alifadhaika? Alishagundua kuna swali ambalo unaulizwa sio hili. Kuna kitu kingine nachoulizwa, kingine kwenye ulimwengu wa roho, kingine nilikuwa natamkiwa kabisa. Alipofadhaika ndio akakijua kile. Alipokijua ndio Yesu anampa assignment. Anamwambia sasa